Mikono yako juu ukaweze kumwabudu Bwana pamoja. Popote ulipo, nyosha mikono yako juu, mwambie Bwana yeye ni mwaminifu, amekuwa mwaminifu, amekulinda Bwana, amekulinda mwana wa Mungu, amekufunika na damu yake hadi tumeweza kufika siku ya leo. Inua mikono yako juu, kamwambie Bwana asante. Asante kwa uzima, asante kwa uaminifu wako maishani mwetu, asante kwa upendo wako mkuu, asante mwana wa Mungu kwa uzima, kwa afya, kwa amani ambayo umetupatia Bwana. Hatuna la kukupa ila mwana wa Mungu, pokea shukurani Bwana Yesu. Tunasema asante Yesu mwana wa Mungu Bwana, tunasema asante Yesu kwa uaminifu wako Bwana. Wewe umwaminifu kila wakati Bwana. Tunapokuomba Bwana Yesu unasikia maombi Bwana. Tunapokuomba unasikia maombi Bwana. Tunasema asante kutukusanya siku ya leo. Tunasema asante kutukusanya siku ya leo. Asante kutuleta pamoja. Asante kutuleta pamoja Bwana. Asante mwana wa Mungu kwa neno ambalo umeliandaa kwa ajili ya mioyo yetu Bwana. Mfalme wa amani Bwana Yesu, fanya makao yako ndani ya mioyo yetu Bwana Yesu. Neno lile litakapokuja mfalme wa amani Bwana, likatubadilisha Bwana Yesu mwana wa Mungu, likatubadilisha maisha yetu mwana wa Mungu. Tusirudi mwana wa Mungu jinsi tulivyokuja Bwana Yesu mwana wa Mungu. Asante kwa uaminifu wako Yesu. Asante kwa uaminifu wako kila wakati Bwana. Pokea sifa na utukufu Bwana.
Lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza, kwa maana mtu amwendeaye Mungu lazima aamini kwamba yeye yuko na kwamba huwapa thawabu wamtafutao, na kwamba huwapa thawabu wamtafutao.
Mtazame Abeli alivyokuwa nayo imani, alivyomtolea Mungu dhabihu iliyo bora.
Alimtolea Mungu dhabihu iliyo bora kuliko Kaini.
Kwa imani Nuhu akishakonywa na Mungu kwa habari za mambo yale yasiyoonekana.
Hivyo alimcha Mungu, kajenga safina aokoe nyumba yake.
Hata Sara naye alipokea uwezo wa kuwa nayo mimba kwa ajili ya imani.
Maana alimuhesabu yeye aliyeahidi kuwa mwaminifu. Lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza, kwa maana mtu amwendeaye Mungu lazima aamini kwamba yeye yuko na kwamba huwapa thawabu wamtafutao, na kwamba huwapa thawabu wamtafutao.
Imani na Isaka kabariki Yakobo na Esau.
Yakobo hata Yusufu waliweka ahadi za kufa kwa imani.
Mwone Musa naye kuwatoa Waisraeli kwa utumwa wa Misri kulihitaji wa imani.
Nao walivuka Shamu kwa imani, wakavunja kuta za Yeriko.
Basi sasa jamani, wakati singenitosha kuwaleteni habari za wote wenye imani.
Bali uwe na imani, wawe nayo hakika ulitarajia, lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza, kwa maana mtu amwendeaye Mungu lazima aamini kwamba yeye yuko na kwamba huwapa thawabu wamtafutao, na kwamba huwapa thawabu wamtafutao.
Ni pasipo imani haiwezekani kumpendeza
Lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza, kwa maana mtu amwendeaye Mungu lazima aamini kwamba yeye yuko na kwamba huwapa thawabu wamtafutao, na kwamba huwapa thawabu wamtafutao, na kwamba huwapa thawabu wamtafutao.
Lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza, kwa maana kwamba huwapa thawabu wote, na kwamba huwapa thawabu wote, na kwamba huwapa thawabu wote.
Makofi, makofi kwa nguvu.
Amen.
Tumpigie makofi Mungu wa mwanzilishi.
Let us clap for the God of the founder.
Tumuongezee tena.
More clapping.
Tumuongezee tena.
More clapping.
Asante sana.
Amen.
Asante sana.
Thank you very much.
Hii ni shukrani kubwa.
We are grateful that God has brought us together.
Mungu ametuleta tena. Tulitoka nje kidogo juzi,
We went out a little bit the other day,
Jumatano, Alhamisi na Ijumaa.
on Wednesday, Thursday, and Friday.
Tukaenda Arusha.
Went to Arusha.
Kulikuwa na shughuli ya kikanisa
There was a church mission there,
na Mungu akatufanikisha vizuri sana.
and God made us prosperous.
Mungu alitufanikisha ile shughuli tuliyoiendea ikafaulu.
God made it prosperous. The issue that we had gone for was successful.
Tulikusanyika pale
We gathered together there,
wandugu 19 na wadada 10,
19 brothers and 10 sisters.
wakawa ni 29.
So together we were 29.
Maana haikuwa ibada, ilikuwa kikao tu.
Because it wasn't a church service, it was just a sitting.
Lakini baada ya kumalizika ile shughuli,
But after that sitting,
Mungu akaongeza mtu mmoja.
God added another one person.
Toka pale tukiwa watu 30.
So we were there together, 30 people.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kuonyesha kimefanikiwa.
Showing that we were prosperous,
Kuna dada alikuwa mjamzito yuko pale
there was a sister who was pregnant there,
na hakuumwa na tumbo mpaka kikao kikamalizika.
and she never had labor pains until the end of the sitting.
Kilipomalizika tu, baada ya maombi, watu walipoanza kutoka, tumbo likaanzia hapo hapo.
After that sitting, after the prayers, when people were departing, then the labor pain began from there.
Sasa tuliona watu wanaenda kule nyuma kwa choo,
So we saw people going around behind the toilet.
tukajua ni shughuli zao tu.
We thought that they were doing some other things because that was a group of women.
Mara tunaona kundi la wamama wawili wamekuja mbio, Wakasema pasta, ombeni yule dada, kumbe anaumwa na tumbo kama la uzazi.
Two were running. Then they said, Pastor, pray for that sister because she's in labor pain.
Tukakusanyika wapasta watano hapo.
So we gathered 5 pastors there.
Ayaomba pasta.
Okay, pray, Pastor.
Aya, nikaomba Mungu alete zile nguvu zake za juu, si zile za kuambiwa sukuma sukuma.
Okay, I prayed that God to bring his breath from above. Not that she just be taught to push and push, but that strength to be brought.
Hizi ni zetu hizi. Lakini Mungu ana nguvu, zinapokuja zinamfunika mtu kama kivuli,
But then God has strength. When that strength comes, it carries somebody like a shadow.
na kile kilicho tumboni kinatoka kwa amani.
And whatever is in the womb comes out peacefully.
Dakika 10
So 10 minutes,
mdada amejifungua.
already the child was out.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo tulikuwa 29, lakini saa ya kuondoka tukatoka pale 30.
So we were 29 together. By the time of leaving, we left there 30 people.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo hiyo safari ikawa imefaulu, yale yaliyotupeleka yamefaulu.
So that journey was successful. What had made us go there was also successful.
Tena Mungu akatubariki
And again, God had blessed us with a stranger,
na mgeni mtoto wa kiume
a boy.
akaitwa Baraka.
His name was Baraka, or blessing.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa hivyo tumekuja, hii ni siku ya ibada, na vile mtumishi wa Mungu alivyosema Jumapili,
So we have come. Today is a day of service. And as the servant of God said on Sunday,
wala msikate tamaa.
that you should not faint.
Roho ya kukata tamaa ni roho mbaya, maana ni kuonyesha hakuna mtu wa kuondoa ile shida yako.
The spirit of fainting is a very evil spirit. Because that is sure there is no man who can remove or take away your problem.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini usikate tamaa, manake usiache kuomba.
But do not faint. Meaning, do not stop praying.
Hata unaona kile kitu ukione, anasema usiache kuomba, maana mwenye kufanya yuko.
Even if that thing is not within your sight. But he said not forsake crying, because you are making him to be there.
Haleluya.
Hallelujah.
Mwisho utaona kile unachotaka umekipata.
Eventually, you find that whatever you want is coming.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo tunapokuja hivi tukumbuke ya kwamba Mungu ndiye ametuleta, ana kusudi na sisi, na neno ameliweka tayari la kutuokoa roho zetu na miili yetu.
So when we come like this, let us remember that it is God who has brought us here. And he has a purpose with us all. And he has a word that he has put here that will save us, our spirits and our bodies.
Sasa kazi kubwa ni nini?
So what is there is to hear.
Kusikiliza. Kusikiliza.
Is to hear.
Tumpe masikio yetu yeye aliyesimamishwa hapa, yeye alitiwa hilo neno.
Let us give him our ears. The one who was meant to stand here. He's the one who has been given the word.
Tumpe masikio yetu, tumpe nia zetu, tumpe mawazo yetu, ili anapozungumza maneno yale yaingie ndani ya mioyo yetu, yaingie ndani ya akili zetu.
Let us give him our ears. Let us give him our minds. Let us give him our thoughts. So that whenever he talks, all those words, that they may enter into our hearts, that they may enter into our bodies.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yaingie ndani ya mioyo yetu.
That they may enter in our hearts.
Haleluya.
Hallelujah.
Umwandame tu, we mwandame tu, we mwandame tu kula endako, na wewe utafika
You just go with him. Just go with him. Just go with him wherever he goes. And you also be able to arrive there wherever you want.
pale unapotaka. Kwa hivyo kwa kuwa tumekuja, hatuna sababu ya kumpotezea wakati, maana yeye, sote tumekuja hapa tu wengi, lakini sasa yeye ni driver.
So if that we have come, we have no reason to waste any time. Because we are all gathered here. We are many, but the driver.
Sasa tunakaa tunamwangalia yeye.
So we are all sitting looking at him.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa hivyo tutulie kabisa,
So let us be very calm.
na kabla ya kunena kwake,
And before he begins the talking, let us all bow down our heads.
naomba tuinamishe vichwa vyake, tuinamishe vichwa vyetu ili tumpe nafasi mapema, tumkabidhi mikononi mwa Mungu, atuongoze, atufundishe mapenzi ya Mungu ni nini.
Let us bow down our heads. So that we give him a chance early. That we may grant him in the hand of the Lord, that he may guide us, that he may teach us what is the will of God.
Baba, ninakushukuru Mwenyezi Muumba mbingu na nchi, Mungu wa mama mwanzilishi, katika mtumishi wako Bwana. Ninakushukuru Mwokozi mwema kwa kutukusanya, maana ulijua mahitaji yetu Bwana, ulituona Bwana tuna neno kukata tamaa, ndio maana ukatia hilo neno ndani ya mtumishi wako Bwana, ili liweze kuondoka ndani yetu. Baba, ni asante, naifungua ibada hii mikononi mwako, nikiamini Mungu wa mwanzilishi uko pamoja nasi, ni katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu.
Amen.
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 Asante Bwana Yesu.
Amen.
Asante Bwana Yesu.
Amen.
Kwa hivyo tulia ndugu yangu.
So become a brother.
Kijana tulia, msichana tulia, mama tulia, mzee tulia.
Young man become. Girl become. Mother become. Elder become.
Neno linakuja pale ulipo.
The word is coming right where you are.
Mungu anatembelea kila mtu.
God is visiting every one of us.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Karibu Pastor Rimba.
Welcome, Pastor Rimba.
Uje utuongoze, unene na sisi.
Come and guide us. Come and talk to us.
Tuko hapa tunakusikiliza.
We are all here listening to you.
Lolote upewalo na Mungu, tupe na sisi.
Whatever you are given by God, just give us to us.
Lolote Mungu anataka utupe, tunalitarajia.
Whatever God wants us to give him, we are expecting it.
Karibu tuambie kila neno
So welcome and tell us every word that God
Mungu atakalolitia na kuhimiza kulinena kwetu.
will put in you and insist you to speak to us.
Karibu sana baba.
Welcome very much.
Karibu Pastor.
Amen.
Nawasalimu katika jina kuu la Bwana Yesu. Namshukuru Mungu wa mwanzilishi
We thank the God of the founder
kwa maombi ya mtumishi wake Emmanuel K. Mzungu
by the prayers of his servant Emmanuel K. Mzungu,
ambaye ametulinda wiki yote mpaka ametuleta pamoja asubuhi ya leo.
who has secured us the whole week and has brought us together this morning.
Amekuokoa, ameniokoa na kila kizuizi.
He has delivered you, delivered me from all hindrances.
Ametuleta
He has brought us here
tukumbushane yale apewayo mtumishi wa Mungu siku kwa siku.
so as to remind each other of what the servant of God is given day by day.
Amen.
Amen.
Yeye ana mengi ametufundisha
He has many things that he has taught us
tangu ashike sukani mpaka leo
from the time he took the reign up to date that can deliver us,
ya kutuokoa sisi, ambayo mtu ungejaliwa kuyashika na kuenda kwa hayo
which maybe if you are given to uphold them and go according to them, there would be no crying.
ungekuwa hakuna vilio. Lakini latimia Biblia kwamba
But the Bible is being fulfilled that
kama Musa alivyopewa kila Sabato,
as Moses was given with every Sabbath day, that every Sabbath day
kila Sabato wakumbushe watu wangu amri zangu hizi.
should remind my people of all my commandments.
Ndio inabidi kila Jumapili tuje pamoja,
That's why every Sunday we have to gather together, because the spirit of a human being is very weak,
maana moyo wa mwanadamu ni hafifu, ni rahisi kudanganywa na shetani na kuacha lile la kumuokoa.
can easily be deceived by the devil and to forsake the word of salvation.
Kwa hivyo mtumishi wa Mungu hatuko naye hapa ndani, lakini pale alipo yuko pamoja nasi,
So the servant of God, we are not together with him inside here, but wherever he is, he's very much together with us.
anatuona, anasikia yote tunayozungumza hapa.
He's seeing us, and he's hearing every word that we are speaking here.
Amen.
Amen.
Na ana furaha kubwa sana
And he's so delighted indeed
kwako wewe kuacha shughuli zako.
for you having forsaken all your cares.
Saa hii ungekuwa Mombasa Beach huko
At this time, maybe you've been Mombasa Beach there, or maybe any other public beach, together with your family.
au public beach huko na familia yako, umeenda kuwatembeza, ni Jumapili,
You have gone for an outing on Sunday,
lakini umeacha vyote hivyo, umekuja kusikiliza la Mungu.
but you have forsaken all that. You have come here to listen to the word of God.
Yeye akiona hivi ana furaha kubwa, tena shukurani kubwa kwamba unamwamini Mungu wa mwanzilishi
So when he sees this, he's so delighted and so grateful that you have faith in the God of the founder
na mtumishi wake Emmanuel K.
and the servant of God, Emmanuel K. Mzungu.
Kwa hivyo kwa furaha kubwa aliyo nayo
So because of the much joy that he has,
amewasalimia asubuhi ya leo sana sana, salamu nyingi kutoka kwake, salamu nyingi.
he has greeted you this morning, much, much greetings from him. Much greeting.
Haleluya!
Hallelujah.
Salamu nyingi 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 kutoka kwake.
Much, much greetings.
Amen.
Amen.
Asanteni kwa kupokea salamu zake.
Thank you for receiving those greetings.
Mimi nikiwa hapa ntani boy,
While I'm here, I'm just like a tan boy.
piga debe,
I'm just shouting so that people can board into the car.
watu waingie kwa gari, dereva yuko, ni mtumishi wa Mungu Emmanuel K.
The driver is there.
Mzungu.
He's the servant of God, Emmanuel K. Mzungu.
Haleluya!
Hallelujah.
Tuingie garini, twende pamoja naye.
Let us all board into the car, that we go together with him.
Yeye ameshika sukani.
He's holding the steering.
Haleluya!
Hallelujah.
Biblia inasema lieni pamoja nao waliao,
So the Bible is saying, cry together those who are crying, and also rejoice together those who are rejoicing.
tena furahini pamoja nao wanaofurahi. Haleluya!
Hallelujah.
Kwa hivyo
So we have been brought
tumeletwa kukumbushana.
here to remind each other.
Hatukuja kwa nguvu zetu hapa, tumeletwa.
We have not come here on our own strength. We have been brought.
Ni Mungu ametia nguvu miguu yako
It is God who has strengthened your legs and your hands.
na mikono yako, akakutia nguvu enda kanisani,
He has strengthened you to go to church.
si kwa kutaka kwako.
It is not because of your willingness.
Amen.
Amen.
Ndio inatupasa kumshukuru Mungu kwa kila jambo.
That's why we ought to thank God in everything.
Ndio Paulo akasema,
That's why Paul said,
furahini katika Bwana siku zote.
rejoice in the Lord always.
Tena anasema furahini.
And again, I'm saying rejoice.
Ndio mimi husoma mahali hapo.
That's why I only read that place, that I should rejoice always.
Sasa nifurahi siku zote? Kwani siku zote ni za mazuri?
Are all days for good things?
Si za mazuri.
They're not for good things.
Lakini anasema siku zote furahini.
But then he's saying all days should rejoice.
Mabaya yamekuja, furahi.
Evil things have come, but rejoice.
Ukijua yote hayo ni mapenzi ya Mungu.
Knowing all that is the will of God.
Ubaya umekuja, si kwamba Mungu anakutakia mabaya.
Evil things have come to you. It's not that God wishes you bad.
Pengine anakufundisha, anakupima.
Maybe just teaching you. He's examining you.
Je, hata katika ubaya huu, je, utaendelea kuniamini kwamba mimi ni wa kuokoa?
In this situation of evilness, will you continue to believe in me that I can deliver you?
Au utasema Mungu yuko wapi?
Or maybe you question, where is God?
Mbona hakuniokoa na hili?
Why didn't he deliver me from this?
Au utaendelea kuwa thabiti?
Or will you continue to be firm?
Utaendelea kufurahi kwamba hata katika ubaya huu Mungu ni wa mema?
Will you continue rejoicing that even in this evil situation, God is for good things?
Haleluya!
Hallelujah.
Au utasema mbona waombe tena mabaya haya yaje?
Or maybe you'll say, why are they praying and evil things are coming?
Kwa hivyo Mungu anaangalia moyo wa mwanadamu.
So, God is looking at the heart of human beings.
Yeye alikuita, aliniita kwa ajili ya mema.
He called you and he called me for the purpose of good things.
Tusomee Waefeso 2:8, teremke hapo.
Let us read from the book of Ephesians chapter 2 verse 8.
Anasema tunaokolewa kwa neema,
He's saying that we are saved through the grace, not through somebody's strength, not through your righteousness, or lest anybody be proud.
si kwa nguvu za mtu, si kwa haki ya mtu, mtu asije akajivuna, wala mwingine asije akaona mimi naweza zaidi ya mwingine.
Or maybe another one can boast and say, I'm able to do more than others.
Hata umefanya kazi nzuri, watu wamesema hongera, hongera,
Even if you have done something good and people are appreciating you, but a person who is spiritual,
lakini mtu wa rohoni ana kule moyoni anasema hongera ipewe Yesu na Baba Mungu.
in his heart he says, all the appreciation should be given to Jesus and God.
Maana si hekima yangu, si akili zangu, aliyenitia nguvu kufanya jambo hili.
It's not my wisdom, it's not my understanding. The one who strengthened me to do this thing, and now it has pleased all human beings.
Hata limependeza wanadamu, wanasema hongera, ni Mungu si mimi.
They are saying appreciation. It is God and not me.
Mtu wa rohoni akiondoka pale
So a spiritual man from there, he does not see himself as anything, or maybe he does not boast.
hajioni kitu wala hajigambi. Haleluya, kwamba mimi naweza.
Hallelujah. That I'm able.
Kesho Mungu hatakutia nguvu.
Tomorrow God will not strengthen you again.
Wewe unaweza, wewe ni Mungu amekutia nguvu.
Oh, you are able to do things. It is God who has strengthened you.
Umetumikia Mungu, umeona baraka,
You have served God and seen a blessing.
ni yeye amekutia nguvu kutii sauti yake.
It is God who has strengthened you to obey his voice.
Huwezi kujivuna kwamba mimi na imani kubwa, waona hata nimetoa vile na vile mpaka Mungu akafanya milango.
You cannot boast because of that. That I have great faith. You see that I have given that and that and God has opened the doors.
Ni yeye alikutia nguvu kutimiza mapenzi yake.
It is God who has strengthened you to fulfill his will.
Haleluya!
Hallelujah.
Ili alitimiza agano lake kwamba atakayesikia sauti ya Bwana Mungu na kutii inavyoagiza, baraka hizi zitamjia.
So that he can fulfill his promise. That whosoever hears the voice of the Lord God and obey according to how he's commanded, all these blessings will come upon him.
Sasa amekutia nguvu kutii sauti yake, yeye alitimiza agano lake.
So if he has strengthened you to obey his voice, he is just fulfilling his covenant.
Mwingine yuko hakuwezeshwa,
Maybe somebody is there, has not been enabled.
anataka lakini hawezi.
He is willing, but he is not able.
Akitaka kusema nitafanya kesho,
When he says, I'll do it tomorrow, some things come there to confuse him.
kwa maneno yanamzonga, anaangalia hayo maneno, anaacha Mungu.
So he's looking at these things and forgetting God.
Hawezeshwi katika maneno hayo mengi yaliyomzonga,
He is not enabled to, out of those things which are confusing him, and again to do the will of God.
tena afanye la Mungu. Wewe uliwezeshwa, si nguvu zako,
So you have been enabled. It's not your strength.
ni Mungu ndiye amekuwezesha.
It is God who has strengthened you.
Tusomee Waefeso 2:8, tuteremke.
So you read for us. Ephesians chapter 2, verse 8.
Kwa maana mmeokolewa kwa neema, kwa njia ya imani, ambayo hiyo haikutokana na nafsi zenu, ni kipawa cha Mungu.
Endelea.
Wala si kwa matendo, mtu awaye yote asije akajisifu.
For by grace are ye saved through faith, and That not of yourselves, it is the gift of God, not of works, lest any man should boast.
Ndio akasema kila mmoja amuhesabu mwenzake bora.
That's why he said, everyone should esteem the other better.
Wewe umewezeshwa kufanya jambo,
You have been enabled to do something.
si kwa hekima yako, si kwa ujuzi wako, si kwa sababu una elimu kubwa.
It is not through your own wisdom. It is not through your own knowledge. It's not that you are so much educated.
Ni Mungu amekutia nguvu.
It is God who has strengthened you.
Yule ambaye hajaweza usimdharau.
So that one who is not able, do not despise him.
Nguvu hizo ulizopewa wewe na ufahamu huo ambao wewe umepewa,
That strength that has been given to you and all that understanding you have been given,
yule naye anaweza kupewa kesho akafanya jema.
he can also be given tomorrow. And to do something good.
Maana atutiaye nguvu ni Bwana Yesu.
Because the one who strengthens us is the Lord Jesus.
Haleluya!
Hallelujah.
Atutiaye nguvu ni Bwana Yesu.
The one who strengthens us is Jesus Christ.
Ndio ukijua hilo, huna sababu ya kujivuna,
So once you know that, you have no reason to boast.
utapewa kuhesabu watu bora.
You be given to esteem others better.
Haleluya!
Hallelujah.
Hata umepata mali, si akili zako, ni Mungu amependa, anakuangalia.
Even if you have got wealth, but it's not through understanding, it is the will of God. He's looking at you.
Je, katika mali hiyo unafaa nani mnyonge awezaye kusema hodi nyumba hiyo na umufae mwingine?
Out of all this wealth, who are you benefiting? Who maybe can say knocking in this house and you benefit him with something?
Ni nani?
Who is that?
Maana anasema yeye huwapa mbegu wale wapandao, na mkate uwe chakula.
Because he's saying, he normally gives you seeds, those who plant, and also bread for their subsistence.
Mwanadamu upewacho ni mbegu.
So whatever you are given as a human being is a seed.
Mungu amekufaa wewe, nawe ufae mwingine.
God has given you that, that you can also be beneficial to others.
Haleluya!
Hallelujah.
Anakuangalia ni nani unayemhesabu bora mwingine,
Now he's looking at you. Then who are you esteeming better?
ili akuzidishie, ili akuongezee
So that he can increase you. So that he can multiply you.
zaidi na zaidi na zaidi.
More and more and more.
Ndio utaona mwingine akifanikiwa, kesho amerudi nyuma,
So you see that if somebody is successful today, tomorrow he backslides.
amerudi chini.
He's gone down.
Maana akishainuka hahesabu mwingine bora,
Because once you are uplifted, you are not esteeming others better.
wala hafai mwingine mnyonge,
Neither do you assist any weak man, even a neighbor.
hata jirani. Haleluya!
Hallelujah.
Na chochote upewacho dunia hii huwa ni mbegu.
And anything you are given in this world, it is just a seed.
Haleluya!
Hallelujah.
Ndio anasema tunaokolewa kwa neema,
That's why he's saying we are saved through the grace.
si kwa matendo yetu, mtu asije akajivuna.
It is not through our own deeds, lest anybody boast.
Maana aliyetuumba ni Mungu, alituumba akatuweka chini ya jua hapa tutende matendo mema ambayo yeye aliyaweka tangu kuumbwa msingi wa ulimwengu.
Because the one who created us is God, and he created us and put us under the sun here that we may be able to do some good works, which he has put before or initially during the creation of this world.
Basi ukisema siwezi, ukisema mimi siwezi, kwani nani awezaye?
So if you say I'm unable, if you say I am unable, then who is able?
Ukisema mimi siwezi kuokoka na hili niweshindwa,
If you say I'm unable, I'm not able to be saved from this, I'm defeated, then who is able?
basi kwani nani awezaye? Atuwezeshaye ni Bwana Yesu.
The one who enables us is Jesus Christ.
Ni wewe uwe na hakika kwamba atuwezeshaye kuishinda dunia hii, hata utembee bila mawaa, utembee bila ubaya, ni Mungu ndiye anatutia nguvu.
It's for you to have the assurance that the one who enables us to overcome this world until you walk without any evilness, you walk without any evilness, it is God who is strengthening us.
Basi usiseme siwezi, usiseme dhambi hii imenishinda.
So you should not say, I'm unable. Do not say, I am overcome by this sin.
Ni wewe utake, alafu uwe na hakika uwezo una Baba Mungu aliyeniumba na akaniweka hapa duniani.
It is for you to have the willingness and again have the assurance. Then the strength or the power is with the God who created and put you on this earth.
Uwezo wa kuniokoa mimi na ulevi
The power to deliver you from drunkenness and from all adultery is with the Lord God.
na anasa una yeye Yehova Bwana. Haleluya!
Hallelujah.
Ukawa na hakika na hilo, alafu umuombe Mungu.
So if you have that assurance and then you pray to God that you said we should not drink,
Wewe ulisema tusilewe, tena ukasema tusamehe watu, tena ukasema tuhesabu watu bora.
and again we should forgive people, and again you said we should esteem others better, then why do I have the spirit which does not esteem others better?
Bwana, mimi nina roho isihesabu watu bora. Kila nitembeapo najiona mimi ndimi nafaa.
Wherever I walk, I see myself to be more better.
Mungu akuone umetaka na una hakika yeye anaweza kukuokoa.
That God should see your willingness and you have the assurance that he can deliver you.
Ukimuomba, ukimuomba atakuokoa na roho hiyo.
If you pray to him, if you pray to him, he will deliver you from that spirit.
Neno ni kuwa na hakika.
The word is to have the assurance.
Haleluya!
Hallelujah.
Neno kuwa na hakika
Is to have the assurance.
ndilo tuwe nalo.
That's the thing we should have.
Tusomee uteremke hapo chini hapo.
Read going down.
Maana aliyetuumba ni Yehova Bwana.
Because the one who created us is the Lord God.
Anasema mtakuwa watakatifu kama mimi nilivyo mtakatifu.
And he is saying, you will be holy as I am also holy.
Basi ikiwa anasema tutakuwa watakatifu kama yeye alivyo,
So if we say, we will be holy as he is holy, then why should you be lustful?
mbona tamaa zinilemee? Mbona uongo unilemee?
Why should lies be upon you?
Haleluya!
Hallelujah.
Mbona nisiwe mtu wa kusamehe?
Why can't I be a man who is able to forgive?
Anapokuona una hakika na unamuomba ukiwa na hakika,
When he sees you have the assurance and you are praying to him having the assurance,
ikiwa havifanyiki kwa sababu kuna dhambi pale,
if it is not possible because of sin,
ikiwa havifanyiki, wokovu haufanyiki, na wewe una hakika Mungu anaweza kukuokoa
if it is not possible, salvation is not possible, and you have the assurance that God can deliver you, and you are praying to him, having that assurance that he said we should not commit adultery and we should not steal, then he has the power to deliver me.
na unamuomba ukiwa na hakika, ikiwa alisema tusizini, tusiibe, ana uwezo wa kuniokoa mimi. Mungu katika Bwana Yesu, nipe uwezo huo, niokoe.
God, in Jesus Christ, give me that power and save me.
Akuone una hakika hiyo na unataka hivyo, neno hakika, haleluya, atakuokoa.
That he sees you have the assurance and you have that willingness. You have the assurance. Hallelujah. Then he will deliver you.
Na kama ni nguvu za laana, maana kuna dhambi ndio inakusukuma hivyo,
And if it is the strength of a curse, because there is a sin that is pushing you there, then God will reveal it to you.
Mungu atakudhihirishia, atakwambia wataka kweli, lakini kizuizi ni dhambi hii na dhambi hii na dhambi hii, tubu hili na hili, nikupe huo uwezo unaotaka.
He'll tell you that you really want this thing, but the hindrance is this sin, and this sin, and this sin. So you repent this and this, so that I give you this power that you want.
Ninao kweli, lakini shetani amekufanya mtumwa
I have it really, but the devil has made you a slave because of this.
kwa sababu ya hili. Haleluya!
Hallelujah.
Ndio Mungu anataka atuone tunamuomba tukiwa na hakika.
That's why God wants to see us. We are praying to him with that assurance.
Kuchelewa si kitu.
Delaying is nothing.
Tusomee.
You read for us.
Kwa maana mmeokolewa kwa neema kwa njia ya imani, ambayo hiyo haikutokana na nafsi zenu, ni kipawa cha Mungu, wala si kwa matendo, mtu awaye yote asije akajisifu. Maana tu kazi yake, tuliumbwa katika Kristo Yesu tutende matendo mema, ambayo tokea awali Mungu aliyatengeneza ili tuenende nayo.
For by grace are ye saved through faith, and that not of yourself. It is the gift of God, not of works, lest any man should boast. For we are his workmanship, created in Christ Jesus unto good works, which God had before ordained that we should walk in them.
Tuliumbwa tutende matendo mema.
That we were created, that we should do some good works.
Tuliumbwa tutende matendo mema.
That we are created, that we should do some good works.
Mimi nikisoma hapo nasikia kupata nguvu.
When I read that verse, I feel I'm getting strength.
Mbona uchungu ukae ndani mwangu?
Why should bitterness be in my heart?
Mbona ndani mwangu mkae na roho isiyosamehe mtu?
Why should I have a spirit that is not forgiving?
Alinikosea mwaka jana, mpaka leo nina uhadui na yeye, na niliumbwa nitende matendo mema, niwe mtu wa kuachilia, niwe mtu nisiyehesabu mabaya.
He offended me last year. Up to date, I still have that enmity with him. And I was created that I should do some good works. I should be a man who is able to pardon. A person who does not count evil.
Amen.
Amen.
Mwambie Mungu wa mwanzilishi, Mungu wa Ibrahim, wa Isaka na Yakobo, nipe uwezo wa kuachilia, nipe uwezo wa kusamehe, niponye shina la uchungu.
Then I tell, oh God of the founder, God of Abraham, Isaac, and Jacob, give me that power to forgive. Give me that power to forgive. You heal me from this root of bitterness.
Sasa haviji, nakaa chini.
So it's not coming. I sit down.
Haviji kwa nini?
Why is it not coming?
Inaweza kuwa ni nguvu ya laana, maana nika uchungu baba.
Maybe there is a strength of a curse. Because I hated my father.
Haleluya! Maana kuna dhambi ya mauti na dhambi ya kawaida.
Hallelujah. Because there is a sin of death, and then there is an ordinary sin.
Haleluya!
Hallelujah.
Lakini Mungu anaangalia ni nani aniombaye akiwa na hakika.
But then God is looking at you. Who is praying to me having that assurance?
Ni nani?
Who is there?
Neno kuwa na hakika
The word having the assurance.
basi.
That's all.
Haleluya!
Hallelujah.
Neno kuwa na hakika.
The word having the assurance.
Na Mungu anasema amwendeaye Mungu aamini kwamba yeye yuko na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao,
And God is saying, whosoever goes to him, he should believe that he is there and that he is a rewarder of all that seek him.
yani wenye hakika.
Those who have the assurance.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio weza kuwa hapo umekata tamaa, maana uliomba jambo halijaja.
That's why you may be here fainting, Because something has not come to you.
Na si kwamba haliko.
And it's not that it's not there.
Mungu wetu ni Mungu wa mema.
Our God is God of good things.
Anasema niombeni bila kukata tamaa.
He's saying, pray to me without fainting.
Haleluya.
Hallelujah.
Neno hakika.
The word assurance.
Tusomee Waebrania 11:6.
Read from the book of Hebrews 11, the word assurance.
Neno hakika. Hakuna gumu lisilowezekana.
There isn't anything so hard before impossible before God.
Mungu anasema mimi ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili.
God is saying, I am the Lord God of all in flesh.
Neno gani gumu lisiloliweza?
Then what is so difficult that I cannot do?
Mimi ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili.
I am the Lord God of all in flesh.
Je, kuna neno gani lisiloliweza?
Then is there anything too hard I cannot do?
Na mimi niliwaumba ninyi ili mtende matendo mema ambayo mimi niliyatengeneza tangu awali.
And I created you so that you can do some good works, which I ordained from the beginning, that we should be people of love.
Tuwe watu wa upendo. Haleluya. Wa kusameheana,
Hallelujah. That are able to forgive
wa kuhesabiana bora.
and esteeming each other better.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini nani aniombaye akiwa na hakika?
But then who is there praying to me having that assurance, praying to me without fainting, because he has the assurance that God created me, that I should do some good works.
Aniombaye ambaye hakati tamaa, maana ana hakika Mungu aliniumba nitende matendo mema. Mbona nguvu hii iko hapa ndani?
Then why is this strength with me?
Dada akinikosea kidogo ninakaa na uchungu mwezi mzima.
If a sister offends me a little bit, I am so bitter for the whole month.
Haleluya.
Hallelujah.
Na Biblia inasema kasirika, lakini isifike jioni.
And the Bible is saying, you may be annoyed, but the evening should not come.
Mbona mimi jioni yafika, hata kesho inafika, hata wiki ishe.
Then why is the evening coming? And even tomorrow is also coming. Even a week goes.
Mungu nipe uwezo, maana maneno ya kukasirika yako, maneno ya kukasirisha yako, hata Mungu alijua yako, lakini akasema isifike jioni.
Oh, God, give me the strength. Because being annoyed is there, and things to annoy you are also there. And even God knows that those things are there. But then he said the evening should not come.
Maana yake uwe mtu wa kuachilia.
The meaning is you should be able to pardon.
Sasa anaangalia Yehova Mungu katika mwanawe Yesu.
So he's looking at you, the Jehovah God, in his son Jesus Christ.
Ni nani atakaye ambaye ana hakika kwamba mimi nina uwezo wa kumfanya awe mtu wa kuachilia,
Who is there? Who? Who has the assurance that I have the power to make him to be able to pardon?
nimfanye kufanyika hivyo.
That I make him to be able to pardon.
Lakini wewe unafika mahali unasema,
But then reach a point and say, what?
mimi sitaweza.
No, I'm not able.
Dada huyu mambo yake ni magumu, jirani huyu mambo yake ni magumu, mimi kijana siwezi shinda tamaa za zinaa.
Oh, my wife, see things are so difficult. Oh, this neighbor so difficult things. Oh, as a young man, I cannot overcome lust.
Haleluya.
Hallelujah.
Mimi hapa Mungu aliniwezesha kwa maombi ya watu wa Mungu
I am here. God enabled me by the prayers of the servant of God from the time of youth age, from 1976.
tangu ujana, mwaka wa 76. Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Mpaka leo.
Up to date.
Na aliniokoa nikiwa kijana.
And he saved me when I was a young boy.
Darasa la 6 nimechelewa kusoma
In class 6, I was late going to school.
nikiwa na miaka zaidi ya 16.
I was having about 16 years.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio naokolewa sasa.
That's the time I was now saved.
Haleluya.
Hallelujah.
Kabisa.
Surely.
Na moyoni nikasema kule moyoni, kiwa Mungu alisema msizini, si uwezo anao wa kumpa mtu.
And in my heart I say, if God said that you should not commit adultery, then he has the power to make me able.
Kila amri aliyoiandika Mungu hapa
Every commandment that God has written,
ana uwezo wa kumpa mtu aitimize amri hiyo.
then he has the power to give it to man that he may fulfill it.
Mungu akanivuta katika wokovu.
So God drew me into salvation, and I said in my heart, if one can die because there's no girlfriend, let me be the first one.
Nikasema kule moyoni, kama mtu hufa maana hana rafiki, na niwe wa kwanza. Haleluya.
Hallelujah.
Nikawa na hakika kule moyoni mwangu, kila amri aliyoandika hapa uwezo uko, uwe kijana uwe msichana.
So I had the assurance in my heart that every commandment that is written here, then there is power. As a young man, or maybe a girl.
Haleluya.
Hallelujah.
Kasema Mungu nisaidie.
Then I said, God, assist me.
Aliponiona nimekosa njia, imani ninayo kweli,
So when he saw me having missed the way, I truly have the faith.
lakini akajua huyu kijana hataweza,
But then he knew this young man.
ndio akanivuta kuja hapa
That's the time he drew me to come here.
kutana na missionary, mtumishi wa Mungu.
I met with the missionary, the servant of God.
Ndio nyumba hiyo inafaa tuitambue.
So that house, we ought to recognize it.
Ukiona mtu anaweza nena manyonge, atukane, afyoe, hata mbele za watu, tena anataka baraka.
If you find anybody speaking ill of that house and insulting and to ridicule it, even before people, and again you want blessings.
Haleluya.
Hallelujah.
Haya, nikaja hapa Kumbe zile nguvu zinaniandama,
Okay, I came here And that lust was pursuing me.
sina usingizi, kutaka nataka lakini siwezi, lakini nimepewa kuwa na hakika,
I had no sleep. I have the willingness, but I'm unable. But I've been given to have that assurance that I am the one who is unable, but then the power is with God
mimi ndimi siwezi, lakini uwezo uko kwa Mungu wa kunifanya mimi nitembee dunia hii katika ujana, tena nisitende dhambi.
to make me walk in this world in my youth age and not to commit any sin.
Uwezo una Mungu.
That power is with God.
Anasema msizini, msilewe, heshimu baba na mama.
He's saying you shall not commit adultery, do not drink, honor your father and mother.
Haleluya.
Hallelujah.
Wameniombea huko, vimeshindikana.
So they have prayed for me there, but I was not able still.
Nikasikia Mariakani kuna mtu.
Then I heard in Mariakani there is a man of God.
Naja sasa kuifahamu kweli sasa.
I was now coming to recognize the truth.
Nikaambiwa kijana, hizi ni tamaa za laana hii.
I was so young man, this is now lust of a curse.
Huu ni uchungu wa laana huu.
This is now bitterness driven by curse.
Nikafundishwa, ndio nikafahamu kweli.
I was taught that the time I got to know the truth.
Siku moja nilienda disco.
Okay, one day I went to a disco.
Haleluya.
Hallelujah.
Nikapigana kumbo na shangazi yangu.
And I danced bumping with my aunt.
Haya michezo hiyo ya kugongana viuno na shangazi,
Okay, those dances of bumping my waist and the waist of my aunt.
haleluya, damu zitaenda mbio,
Hallelujah. Then the blood began running fast.
na dhambi si kile kitendo.
And the sin is not the action.
Bwana Yesu alisema imeandikwa msizini, lakini atazamaye na kutamani ametenda.
Jesus said, it is written you shall not commit adultery. But if you look at a woman lustfully, you have already done it.
Haya kupigana kumbo huku na shangazi, si damu zitaenda mbio?
Now bumping with my aunt, already the blood will begin running fast.
Mbele za Mungu umeshatenda.
Before God, you have already committed a sin.
Sasa hata shangazi naye damu zako zimuwakie.
So even the aunt also, now you are so lustful to her.
Ni nani utampisha dunia hii?
Then who are you going to escape in this world?
Ni nani utampisha dunia hii?
Who are you going to escape in this world?
Nikaambiwa tamaa zako ni za laana wewe, ndio maana kutaka wataka huwezi.
I was told now you are so lustful because of this curse. That's why you have the willingness, but you're not able.
Sasa nifanyeje?
So what should I do?
Nikaambiwa sikitika, madamu umesema kweli, sikitika moyoni.
I was taught now repent, provided I've spoken the truth, be remorseful in your heart, and repent is to desire.
Kutubu ni kutamani siku zinaweza kuregeshwa nyuma,
If the days can be rewinded, so you are regretting, you are remorseful, that you can desire if the days can be rewinded, that I have a new start.
ni kule kujuta. Kutamani siku zinaweza kuregeshwa nyuma, iwe ni leo, nisingeshika shangazi,
Then you wouldn't bump with your aunt.
hata waweza kutoka machozi,
You can even be remorseful and even weep.
yaani kujuta huko ndio kutubu, huko ndio msamaha unakuja sasa.
So you are so remorseful. That is now repenting. The forgiveness will come because of that.
Nikafundishwa hivyo, nikajaliwa kujuta,
So I was taught that, and I was enabled to be remorseful, and that strength went away from me.
hizo nguvu zikaondoka kwa. Haleluya!
Hallelujah.
Hiyo cherecheche hiyo
So that lustfulness
ikaondoka, ukabaki chumvi ile ya kawaida, maana niko hai,
completely went away. It remained now the lust that is human,
ambayo ukiipinga inatoroka.
which when you oppose it can go away.
Lakini kama ni chumvi za laana,
But if it because of a curse, even if you do anything, you find yourself having gone into it, whether you want it or not, because it is not you, it is that sin that is pushing you.
hata ukafanyaje, wajikuta umeingia lodging, wataka hutaki, maana si wewe, ni ile dhambi inakusukuma. Haleluya!
Hallelujah.
Lakini ukawa na hakika Yesu alikuja kuniokoa, neno hakika, wokovu uko, wokovu uko, kutakasika kuko.
But if you have the assurance that Jesus came to deliver me, the word assurance, salvation is there. Salvation is there. You will be enabled.
Amen.
Amen.
Maana alituumba tutende matendo mema ambayo yeye mwenyewe aliyatengeneza tangu kwanza, aliyatengeneza tangu kwanza ili tuenende kwa hayo.
Because he created us that we should do some good work, which he ordained at the beginning, that he ordained from the beginning, so that we walk in them.
Kwa hivyo uwezo anao,
So he has the power.
uwezo anao.
He has the power.
Haleluya!
Hallelujah.
Lakini yuko wapi mwenye hakika na hiyo, aombaye bila kuchoka?
But where is that man who has assurance? Who is praying without fainting?
Haleluya!
Hallelujah.
Lakini wewe umeomba leo, kesho wasema
But then you're praying today, you're saying tomorrow, no.
hii haiwezekani, hii inawezekana.
This is impossible. Oh, it is possible.
Haleluya!
Hallelujah.
Tusomee Waebrania 11:6.
You read for us. Hebrews chapter 11, verse 6.
Lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza, kwa maana mtu amwendeaye Mungu lazima aamini kwamba yeye yuko na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao.
But without faith it is impossible to please him. For he that cometh to God must believe that he is, and that he is a rewarder of them that diligently seek him.
Wewe wamwendea kweli, hata una bidii ya kuombewa kila siku,
You're truly going to God. You have the diligence of being prayed for every day, but then you have no assurance.
lakini hakika huna.
Wataka uvione ndio useme kumbe inawezekana.
You want to see things, that's the time you say it is possible.
Na imani nuwe na kabla havijaja.
And faith, you must have it before things come.
Uamini uwezo uko.
That you should believe the power is there.
Maana yeye aliniumba nitende matendo mema.
Because he created me, that I should do some good works.
Uwe na hakika na hilo.
Then you should have the assurance with that.
Wewe Mungu si uliniumba mimi na ukaniweka hapa chini ya jua nitende matendo mema, niokoe na nguvu hizi, niokoe na nguvu zile, niokoe na nguvu zile.
That you, God, created me and you brought me under the sun, that I should do good works. Then you save me from this strength and save me from that strength and deliver me from that strength.
Akuona unaomba na unatazama neno lake aliloandika yeye.
That he sees you praying and you are looking or observing his word as it is written.
Haleluya!
Hallelujah.
Waomba kweli huku unatazama neno lake.
You are truly praying, but at the same time looking at his word.
Naye alisema neno langu nitasimama kulitimiza.
That he said, I will stand to fulfill my word.
Na uwe na hakika
And you shall have that assurance.
atafanya.
Then he will do it.
Haleluya, atafanya, maana uwezo una Bwana Yesu.
Hallelujah. He will do it. Because the power is with the Lord Jesus Christ.
Yeye mwenyewe aliishi na sisi akiwa na mwili huu hapa hapa duniani, akakaa na mwanamke kisimani
He personally lived with us when he was in the flesh, in this world, and he stayed or he sat down with a woman at the well.
masaa mengi anamshuhudia, hata wanafunzi wakamdhania wameenda kuomba kununua chakula,
For many hours there they were talking. Until the disciples were suspecting him. They had gone out to buy food.
wamemwacha Bwana Yesu kisimani.
They had left Jesus at the well.
Waliporudi wakamwona ndiye yule
When they came back, they saw him there.
pale kisimani anaongea na mwanamke.
He's at the well, but he's talking to a woman. Then they were surprised.
Wakashangaa, mbona anaongea na mwanamke?
What? Why is he talking with a woman?
Maana ni wanadamu, wamengoja, wametumwa kununua chakula na wamekipata na wana njaa, lakini Bwana Yesu hamalizi kuongea na mwanamke, wamekaa kando.
Because they're human beings. They have waited. They have been sent to go and buy food. And they have got the food. And they are hungry. But then Jesus is not concluding the talk. So they were seated away from him.
Na mbona hamalizi?
And why is not concluding the talk?
Amen.
Amen.
Na mbona hamalizi kuongea?
Why is he not concluding that talk?
Kinasema chuo ukisoma Yohana 4, walisema mbona anaongea na mwanamke?
The Bible is saying, if you read from the book of John, they say, why is he talking with a woman?
Kuonyesha
Showing that
kuwaziwa kuko
to be thought of is there, even if you're not doing it.
hata kama hutendi. Ikiwa Yesu aliwaziwa, wewe ni nani?
If they suspected Jesus, then who are you?
Haleluya!
Hallelujah.
Ni mazungumzo kweli,
Truly, you are talking
waongea na mama wa watu, lakini lengo uwe na kiasi.
with a woman, but the idea you should have a limit.
Lakini waweza kuona mtu ndugu amesimama na mwanamke wa mtu, sasa wanaongea mpaka lisaa liishe.
But then you can see a brother standing with somebody's wife, then you are talking until an hour goes.
Haleluya!
Hallelujah.
Utawaziwa kama Yesu alivyowaziwa.
Then you'll be suspected, as Jesus was suspected.
Lakini matokeo
But the eventuality,
walioyaona wale wanafunzi,
or the result that Jesus, the disciples saw, that woman came into salvation.
yule mwanamke ameokoka, njooni muone mtu, njooni muone mtu, ameniambia maneno yangu yote.
Oh, come and see a man. She has told me all my things.
Wakajua kumbe alikuwa anamshuhudia.
So they knew he was testifying to her.
Njooni muone mtu, njooni muone mtu.
Come and see a man. Come and see a man.
Ewe wamaliza masaa mengi na mama wa watu na hakuna matokeo ya kuokoka.
But you are taking many hours with somebody's wife, and the result is not salvation.
Haleluya,
Hallelujah.
haleluya.
Hallelujah.
Sasa uwezo uko, uwezo uko, uwezo uko.
So, the power is there. The power is there. The power is there.
Anasema amwendeaye Mungu aamini kwamba yeye yuko na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao.
He is saying, whosoever goes to God, he should believe that he is there and that he is a rewarder all that diligently seek him.
Kuamini ni nini?
What is believing?
Ni kuwa na hakika, kuwa na hakika kwamba Mungu aliniita nitende matendo mema.
Is to have the assurance. Having the assurance that God called me, that I should do good work.
Moyo wenye hakika.
The heart that has the assurance.
Haleluya.
Hallelujah.
Usije kuombewa kama kawaida.
You should not come here to be prayed for ordinarily.
Mwingine anakuja, mimi nataka ombi tu alafu niende.
One comes here, oh, I want to be prayed for.
Ombi la nini?
Or what prayers for?
Yaani kama order of the day, yani ombi tu.
Just to be prayed for.
Nataka mniombee kidogo.
I want you to pray for me a little bit.
Hatusikii kuomba sisi.
And we don't feel like praying for you.
Mimi mwingine waambia wataka tuombe kidogo ya nini?
And I tell you, I normally tell others, why should we pray for you?
Ah, nilikuwa naenda safari lakini mniombee kidogo.
Or I want you, I've come here to pray for a little.
Namwambia hatusikii kuomba, enda safari umebarikiwa tayari.
Then I tell him, I don't feel like praying for you. Just go on your journey.
Amen.
Amen.
Yaani kawaida tu tuombe kidogo alafu niende.
Just ordinarily that we pray for you.
Namwambia hatusikii kuomba leo.
I tell him that I don't feel like praying for you.
Leo si siku ya maombi.
Today is not a day of prayers.
Enda umepata utakacho, enda.
Go on your way, you have got whatever you want.
Hata tufunge macho tu maana ametuamuru yeye, nataka maombi kidogo.
Why should we close our eyes? Because you have commanded us that I want some little prayers.
Niombeeko kidogo, maana naenda kusalimia shangazi, niombeke kidogo, sisikii.
You pray for me a little. Because I'm going to see my aunt, you pray for me a little. I don't feel it.
Amen.
Amen.
Enda
You just go on your way.
wewe, wataka uombeweko kidogo, mimi nami sisikii kuomba kidogo,
You want to be prayed over a little bit, and I also don't feel like praying for you a little.
sisikii.
I don't feel it.
Amen.
Amen.
Enda safari yako.
Go on your way.
Tumeamka asubuhi tukaombeana, Mungu tupe safari za amani, tulinde.
We have woken up in the morning. We pray for each other to have peaceful journeys that we may be secured.
Amen.
Amen.
Si maombi tu kama kawaida.
It's not ordinary prayers.
Haleluya.
Hallelujah.
Hapana,
No.
maana tuna hakika tuombalo Mungu anafanya.
Because of the assurance, whatever we pray for, God is fulfilling.
Kwani umeona kuna ubaya gani huko uendako? Huko uendako kwani una hofu gani?
What are you fearing where you're going?
Wadhania ubaya, huamini Mungu atakulinda?
You are suspecting to be evil things come upon you. Don't you believe that God can secure you?
Haya, umetoka nyumbani kwako hujapata ubaya wowote, si waamini Mungu yuko pamoja na wewe?
You are coming from your home. You haven't got anything evil. Then why don't you believe that God is together with you?
Niombeeni kidogo.
Then why should we pray for you a little? No, we don't feel like praying for you.
Hatusikii kuomba. Oh, wandugu hawanipendi.
Oh, brothers are not loving me.
Tutakupenda sana tena, lakini leo hatusikii.
We love you very much. But then we don't feel to pray for you today.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Maana tuna hakika tuombalo Mungu anafanya.
Because of the assurance, whatever I pray for, God is fulfilling.
Sasa tuombe, tuomba nini?
Then what are we praying for?
Tufunge macho tuombea nini?
That we close our eyes, what are we praying for?
Amen.
Amen.
Lengo ni nini?
What is the idea or the aim?
Uokolewe na nini?
That you may be delivered from what?
Haleluya.
Hallelujah.
Wenye hakika hawaombi tu hii kuombaomba.
Oh, those of the assurance do not just pray ordinarily.
Haleluya.
Hallelujah.
Kabisa.
Surely.
Anasema tusomee hapo Waebrania.
He's saying, you read for us again from the book of Hebrews.
Amwendeaye Mungu awe na hakika kwamba yeye yuko na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao.
Whosoever comes to God, he should have that assurance that he is there and that he is a rewarder all those who diligently seek him.
Tusomee.
You read for us.
Lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza, kwa maana mtu amwendeaye Mungu lazima aamini kwamba yeye yuko na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao.
But without faith it is impossible to please him. For he that cometh to God must believe that he is, and that he is a rewarder of them that diligently seek him.
Tusomee hapo mstari wa kwanza hapo.
You read verse 1.
Imani ni nini?
What is faith?
Basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana.
Now faith is the substance of things hoped for, the evidence of things not seen.
Imani ni kuwa na hakika na mambo unayoyatarajia.
Faith is to have the assurance of things that you are expecting.
Yaliyo hapa ni mabaya, ni kuumwa, ni kukosa kazi, lakini mwenye hakika Mungu alisema nitakula kwa jasho,
What you have there is evil. You are sick, lack of employment. But whosoever has the assurance that God said, I'll eat through my sweat.
ana furaha nitapata kazi,
You are rejoicing, I will be employed.
ana furaha nitapata kazi, ana furaha nitapata kazi.
You are rejoicing, I will be employed. You are rejoicing, I will be employed.
Anamwomba Mungu akiwa na hakika, Mungu ulisema nitakula kwa jasho, na mimi sitaki kuiba, nifanyie mlango wa kazi.
You are praying to God having that assurance. God, you said I'll eat through my sweat, and I don't want to steal. Then open up the door for my employment.
Haleluya!
Hallelujah.
Ndio inatimia ile Biblia Paulo aliyosema, furahini katika Bwana siku zote.
So the word is being fulfilled. As Paul said, that rejoice in the Lord always.
Mtu mwenye hakika utamwona na furaha siku zote, furaha siku zote.
Anybody who has assurance, you find him having or rejoicing always. Rejoicing always.
Ubaya huko, lakini yeye ana furaha, maana ana hakika hata huu ubaya ulio hapa, lengo la Mungu si niishi katika mabaya,
Evil things are there, but he is rejoicing because he has the assurance, even the evilness that I have, that God who called me did not call me to come and live in evil things.
pengine ananifundisha au ananionya au anataka nitakasike.
Maybe he's giving me a lesson, or maybe he's warning me, or maybe he wants me to be sanctified.
Lengo la Mungu hata ubaya unapokuja, si wewe uangamie, anakutakia mema.
The idea of God, even evilness comes to you, is for not for you to perish. He wants good things for you.
Haleluya!
Hallelujah.
Pengine anakupima, je, hata katika ubaya huu utaendelea kuona Mungu ni wa mema
Maybe he's just weighing you. In all this evil situation you are in, will you continue to believe that God is for good things?
au utasema Mungu yuko wapi?
Or maybe you'll question, where is God?
Haleluya!
Hallelujah.
Waliona hakika hawakati tamaa na Mungu wao hata katika mabaya.
Those who have the assurance are not fainting, even in evil situations.
Haleluya!
Hallelujah.
Hata amelala njaa sasa akose furaha kwa Mungu.
That you have slept without food, so you have no joy in God.
Anajua kulala njaa kuko na kushiba kuko.
You know that sleeping without eating is there, and to be filled with food is also there.
Leo ndio nimelala njaa, lakini Mungu alisema kula na kunywa ni karama ya Mungu aliyowapa wanadamu hapa duniani.
Today is not that I've slept with hunger, but God said, Eating and drinking is a gift, is a gift from God given to human beings in this earth.
Kula na kunywa ni karama ya Mungu.
Eating and drinking is a gift from God.
Na Mungu alisema asiyeweza kutunza wa nyumbani mwake
And God said, whosoever is not able to take care of the people of his own house is more evil than an infidel.
ni mubaya hata kuliko watu wasioamini. Mungu nifanyie mlango wa riziki ya watu wa nyumbani mwangu, maana wewe ulisema asiyeweza kutunza watu wake
So God opened up the door for me that I may get subsistence for the people in my house. Because you said, whosoever is not able to take care of his own people
ni muovu hata kuliko mtu asiyeamini.
is very evil more than an infidel.
Na mimi nakuamini Bwana Mungu uliye Bwana na vyote duniani ni mali yako,
And I believe in you, Lord, who is the Lord, and you possess everything in this earth.
na matajiri wote ni mali yako.
And all the wealth people are your belonging.
Nifanyie mlango wa riziki ya nyumba yangu.
So you open up the door for the subsistence of my people.
Haleluya!
Hallelujah.
Nipe kibarua kwa ajili ya nipate riziki ya nyumba.
You give me employment so that I can get subsistence for my house.
Na naomba ukiwa na hakika na neno la Mungu hili, na usikate tamaa, kesho Mungu atafanya mlango.
And I'm praying. You are praying with assurance that with this word of God, and you are not fainting, tomorrow God will open up the doors.
Fanya mlango.
He'll open up the doors.
Atafanya mlango.
He will open up the doors.
Kwa nini asifanye mlango?
Why not open up the doors?
Na wewe unamuomba ukiwa na hakika
And you are praying to him having the assurance.
na unamtajia neno lake aliloliandika yeye.
And you are mentioning his name as it is written.
Wewe Mungu ulisema mtu asiyeweza kutunza wa nyumbani mwake ni muovu hata sawa sawa na mtu asiyeamini.
You, God, you said, anybody who is not able to take care of the people of his own house is very evil more than an infidel.
Na mimi ninakuamini wewe, tegemeo langu ni wewe, na ulisema nitakula kwa jasho,
And I believe in you. I depend on you. And you said, I eat through my own sweat.
nifanyie mlango wa kazi wa kibarua, nipate riziki ya nyumbani mwangu.
Then you open up the door for me of employment or for any casual work that I may be able to get subsistence for the people in my house.
Waomba sawa sawa na neno lake na una hakika nalo, utafanyika mlango.
You are praying according to his word, and you have that assurance, then a door will be opened.
Mlango utafanyika.
The door will be open.
Utafanyika mlango kwa wenye hakika, si wenye shaka.
The door will be open to those who have the assurance. No people who are doubting.
Haleluya, haleluya kabisa.
Hallelujah. Hallelujah. Surely.
Anasema imani ni nini? Tusomee hapo mstari wa kwanza.
He's saying what is faith. You read for us again. The verse 1.
Basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana.
Now faith is the substance of things hoped for, the evidence of things not seen.
Imani ni kuwa na hakika na mambo yasiyoonekana.
Faith, having the assurance of things not seen.
Haleluya!
Hallelujah.
Hayako, hata hayafanani yatakuweko, lakini una hakika yako, maana aliyeahidi ni Mungu.
They are not there. And doesn't look like they'll be there. But then you have the assurance they'll be there. Because the one who promised is God.
Alisema, aliniita, aliniokoa niwe mtakatifu kama yeye.
He said that he called me, that he saved me, that I should be holy like him.
Mungu nitakase na dhambi ile, niokoe na uovu ule.
Then why should I be in sin? Deliver me from this evil.
Haleluya!
Hallelujah.
Kesho utaona nguvu zimekuja, maana wamuomba sawa sawa na neno lake.
Tomorrow, you find that the strength having come to you because you are praying to him according to his word.
Wamuomba sawa sawa na neno lake.
You are praying to him according to his word.
Shetani akiona waomba tu bila kurifaa neno la Mungu,
If the devil sees that you are praying without referring to the word of God,
Yesu mwenyewe, Bwana Yesu alimshinda shetani kwa neno la Mungu.
Jesus himself, Jesus Christ, defeated the devil through the word of God.
Imeandikwa na imeandikwa na imeandikwa, akamshinda shetani.
It is written, and it is written, and it is written. And he defeated the devil.
Wewe wampinga shetani ukiwa na hakika na neno gani la Mungu?
Then you are opposing the devil. What assurance do you have with the word of God?
Shetani akuone wajua haki zako kwa Mungu.
That the devil should see you, you know your rights before God.
Ndio nawaambia mwe wasomaji wa hii Biblia, si Jumapili peke yake ndio unakuja hapo unafungua kifungu.
That's why I'm telling you, you should be readers of this Bible. Not on Sunday that you come here to open the Bible.
Unaposoma Biblia huwa ni Mungu anaongea na wewe.
When you read the Bible, that is God talking to you.
Amen.
Amen.
Ni Mungu anaongea na wewe.
It is God talking to you.
Haleluya.
Hallelujah.
Na uwe na hakika Mungu anasema nitakuwa mtakatifu kama yeye alivyo mtakatifu.
And you should have that assurance that God is saying, I will be holy as he is holy.
Mbona tamaa zinishinda?
Then why am I so lustful?
Na Bwana ulisema nitakuwa mtakatifu kama wewe.
And the Lord, you say, I will be holy like you.
Akuone unamuomba Bwana nitakase, niponye, na una hakika na hilo, uwezo utakuja, uwezo utakuja, uwezo utakuja.
Then you are praying to him that God sanctify me, heal me. And you have the assurance with that. Then power will come upon you. Power will come upon you. Power will come upon you.
Haleluya,
Hallelujah.
haleluya, uwezo utakuja.
Hallelujah. Power will come upon you.
utakuja kwa wenye hakika.
Power will come upon those who have the assurance.
Haleluya.
Hallelujah.
Mimi nikaamini hilo, nikaajaliwa kuamini hivi.
I believed in that. I was unable to believe in that.
Leo ni mwaka wa 44.
And today is my 44th year.
Leo ni tarehe ngapi hivi?
Today is 17th.
17. Ikifika tarehe 20 miaka 44.
On 20th, that will be 44 years in salvation.
Tangu ujana mpaka leo sijaweka.
From my youth up to date.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Yesu amwanzilisha amenitia nguvu, si nguvu zangu.
Jesus of the founder has strengthened me. It's not my strength.
Haleluya.
Hallelujah.
Kutembea Kenya, uende huku, uende huku.
Walking in Kenya, going other places.
Atiaye mtu nguvu ni Bwana Yesu, si uwezo wetu.
The one who strengthens a man is the Lord Jesus Christ. It's not our strength.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini Mungu anafanya kazi na watu wasiokata tamaa, wenye hakika, wenye hakika wamwombao wakiwa na hakika na neno la Mungu.
But God is working with people who don't faint, who have the assurance, that pray to God, having the assurance with his word.
Siku moja nikawa na dhiki nyingi sana,
One day I was in my tribulation, sickness
magonjwa nyumbani, hakuna mbele wala nyuma.
in my house. My house was empty completely.
Haleluya. Tena tulipooana tulichelewa kidogo.
Hallelujah. When we got married, we delayed in getting children.
Amen.
Amen.
Kwa muda kidogo.
For some years.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini nikawa na mahali pangu hapa mnasoma hapa.
But then I had a verse in the Bible I was reading,
Ukisoma Zaburi 128 anasema amebarikiwa huyo amchaye Bwana,
the book of Psalms 128. He's saying, he's blessed that one who fears the Lord, the one who is fearing the Lord.
huyo amchaye Bwana huyo. Oh, kwa hivyo siri nikawa najifunza hapa.
So the secret I was learning here.
Kwa hivyo siri ni kumcha Bwana.
So the secret is to fear the Lord.
Kumcha Bwana ni nini?
What is the fearing the Lord?
Ni kujifunza kupenda ndugu, kusamehe wanikosao, kuachilia.
Is to learn to love brothers and forgive those who offend you and pardoning.
Amen.
Amen.
Kupenda wasionipenda, huko ndio kumcha Bwana.
Loving those who don't love me. That is not fearing the Lord.
Kuhesabu wengine bora, kutii mume, kupenda mke, huko ndio kumcha Bwana huko.
Esteeming others better. Obeying the husband. Loving the wife. That is not fearing the Lord.
Kusaidia wanyonge.
Assisting the weak.
Anasema tusomee 28.
He is saying, read chapter 128.
Ni vifungu 6, tusoma hapa mpaka chini hapa.
Read from verse 1 to 6.
Zaburi 128.
Psalms 128.
Heri kila mtu amchaye Bwana, aendaye katika njia yake. Taabu ya mikono yako hakika utaila. Utakuwa heri na kwako kwema. Mkeo atakuwa kama mzabibu uzao vyumbani mwa nyumba yako, wanao kama miche ya mizeituni wakizunguka meza yako. Tazama, atabarikiwa hivyo yule amchaye Bwana. Bwana akubariki toka Sayuni, uone uheri wa Yerusalemu siku zote za maisha yako. Naam, ukawaone wana wa wanao, amani ikae na Israeli.
Amen.
Blessed is everyone that feareth the Lord, that walketh in his ways. For thou shalt eat the labor of thine hands, happy shalt thou be. It shall be well with thee. Thy wife shall be as a fruitful vine by the side of thy house, thy children like olive plants that are olive plants round about thy table. Behold, that thus shall be the man be blessed that feareth the Lord. The Lord shall bless thee out of Zion, and thou shalt see the good of Jerusalem all the days of thy life. Yea, thou shalt see thy children's children, and peace upon Israel.
Haleluya.
Hallelujah.
Anasema ana heri mtu yule amchaye Bwana,
He's saying he blessed that one who fears the Lord,
aendaye katika njia yake.
who walketh according to his ways.
Taabu ya mikono yako hakika utaila wewe.
The fruit of your hand truly are going to eat.
Wewe unayetabika wewe kwa mikono yako, ukimtolea Mungu zaka na shukurani na kubariki wa ndugu na kufadhili wanyonge, taabu ya mikono yako hii utaila tu siku moja.
You who is getting trouble through your own hand, offering to God tithe and thanksgiving and blessing brothers and supporting, sponsoring the weak, the work of your hands, you are going to eat it one day.
Kweli yaliyo pale ni mashaka, sio kufanikiwa, lakini uendelee kujitabisha, kupenda ndugu, kuwa na amani wakukosao, kusamehe wakukosao.
Truly, what is their problems? No success, but you continue getting trouble, loving brothers, having peace with those offending you, forgiving those who are offending you.
Tabu hizo kesho utazila, utakula mema.
All the troubles, tomorrow, you are going to eat the fruit of it.
Haleluya.
Hallelujah.
Tena anasema mkeo atakuwa kama mzabibu uzao vyumbani mwa nyumba yako.
And again he says, your wife will be like a fruitful vine by the side of thy house.
Wakati huo Haleluya, sina nyumba, tumekodisha.
That time, hallelujah, I had no house. We were tenants.
Hata siku moja landlord akaja akaweka kufuli, nina miezi 7 sijalipa nyumba ya wenyewe,
Even one day, my landlord came and he put a padlock because there was 7 months before paying the rent of that room.
na hiyo kodi la nyumba ni shilingi 70 tu kwa mwezi,
And the house rent was only 70 shillings a month.
vimenishinda.
I was unable.
Amen. Na tumepata mtoto wetu wa kwanza siku hiyo baada ya kukaa miezi mingi tu.
Amen. And we had got our firstborn child after staying for many months.
Haleluya, ameweka kufuli.
Hallelujah. He had put a padlock there.
Nyumba hiyo tulikuwa tumekodisha wahubiri wengi.
We were so many preachers there, tenants in that house.
Mwenda zake Sami Garama alikuwa humo, Alphonse Muganga mwenda zake alikuwa humo, Mzee Joel Rocha alikuwa humo ndani, Mashiniko alikuwa humo ndani, marehemu huyo.
Late Sami Garama was there. Late Alphonse Muganga was also there. Pastor Joel Rocha was also there. Mashiniko was also there, tenant.
Mimi nimefungua gidi,
My room had been locked by the landlord.
akaenda mwenda zake Nyevu akatusaidia.
Late Nyevu also assisted us.
Pastor huyo, msamehe huyu, msamehe, hapa hata na mtoto mchanga.
Pastor Nyevu. Oh, forgive him and forgive him. Oh, he has a small child.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Lakini nikisoma hapa
But if I read that verse,
napata nguvu.
I'm getting strength.
Tulipokuwa tumechelewa miezi mingi, hata watu wameanza kumaka na hawa vipi na vipi na vipi.
When we were late, or my wife was late in conceiving, people are questioning.
Mimi nasoma hapa, anasema mkeo atakuwa kama mzabibu.
I read this verse, what says, your wife,
Mkeo nani? Wewe Rimba, mkeo atakuwa kama mzabibu uzaao vyumbani mwa nyumba yako.
that the wife of Rimba shall be like a fruitful vine, like a fruitful vine on the side of thine house, of thine house.
Oh. Kwa hivyo nitakuwa na nyumba yenye vyumba, si chumba kimoja.
So I will have a house that has rooms, not one room.
Hii tabu hii ya kufungiwa nyumba hii, maana rumu ni hiyo moja, tumekodisha tena kumetiwa kufuli.
All this trouble of my house being locked because I have only one room, I have rented, and again a padlock has been put there.
Hii tabu sitaiona tena hii.
This problem will never be there again.
Nitakuwa na nyumba yenye vyumba.
I will have a house which has rooms.
Haleluya, nitakuwa nayo.
Hallelujah. I'll have it.
Haiko, ni bayana ya mambo yasiyokuweko, lakini nikawa na hakika nitakuwa na nyumba.
It is not there. It is among the things which are not seen. But then I had the assurance that one day I'll have it.
Siku moja aijuayo Mungu, siku moja aijuayo Mungu wa missionary aliyeniita kutoka Chonyi kwetu, sina mbele wala nyuma, hakuniita nife hapa na magonjwa ya laana na kufungiwa nyumba.
That one day known to God. One day that is known to God of missionary, who called me from Chonyi, my homeland, a very destitute man. He never called me to come and die here with diseases and to be locked, my room to be locked by the landlord.
Nitakuwa na nyumba yenye vyumba.
I'll have a house that has many chambers.
Basi utaniweza wapi?
Then how will I be able to do that?
Haleluya!
Hallelujah.
Basi unione hata nimekata tamaa, hata nikose kuja kazi ya Mungu hapa.
That you see me fainting until I don't come here for the work of the Lord.
Niko hapa nagonga nyundo, lakini kule moyoni najua siku moja nitakuwa na nyumba yenye vyumba, si chumba kimoja, vyumba.
I'm here knocking, hitting. But in my heart, I know one day I will have a room, a house that has many rooms. Not one room, many rooms.
Haleluya!
Hallelujah.
Imani ni kuwa na hakika na mambo hayako.
Faith is having the assurance of things that are not seen.
Saa hiyo ni kufungiwa nyumba, lakini mimi naona nyumba yenye vyumba iko leo, iko leo, iko.
At that time, my house is locked. But then I'm seeing a house with rooms. Today, that house is there. Today is there.
Haleluya, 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 haleluya!
Hallelujah. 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 Hallelujah.
Hata wewe iko ukiamini la Mungu hili.
To you even there, if you believe in the word of God.
Tumechelewa kupata mtoto, nikasoma hapa, mkeo atakuwa kama mzabibu uzaao vyumbani mwa nyumba yako.
We were letting getting a child. I read this verse. Your wife will like be a fruitful vine in the side of your house.
Oh, mzabibu uzao. Wajua mzabibu?
A fruitful vine. Do you know that vine?
Mzabibu ni mti, hata kama ukiuona vile unaanza kumea,
A vine is a tree. When you see it when it's germinating, you know this is a very healthy tree coming up here.
wajua hapa ni mti wa afya unakuja. Amen.
Amen.
Mzabibu, uende kwa mzabibu ukose matunda.
A vine. You go to the vine and you miss the fruit.
Oh.
Oh.
Tena anasema haya, tukaje tukapata watoto tena.
And again he says, okay, we came now and began getting children.
Kila azaliwaye hakuna afya.
Every child born has no so emaciated, problems.
Haya ni mashaka. Amen.
Amen.
Hata wengine wakapita udhaifu mwingi.
Even some passed on. So many weaknesses.
Lakini nikawa nikisoma hapa, anasema na wanao nao watakuwa kama miche ya mizeituni wakizunguka meza.
But whenever I was reading this verse, he is saying, and your children also will be like olive plants.
Watakuwa. Amen.
Amen.
Kwa hivyo manyonge manyonge haya na madhaifu madhaifu haya yataisha siku moja, kutakuja uzima.
So, all these weaknesses and all these diseases will come to an end one day. Life will come.
Haleluya!
Hallelujah.
Anasema wanao watakuwa kama miche ya mizeituni.
So he's saying, your children will be like an olive plant.
Wakati huo sina meza.
At that time I had no table.
Kameza ni kama Biblia hivi.
I had a small table like the Bible.
Nimeomba ndugu hapa ndio naanzia harusi.
I had borrowed from a brother here when I was going to a wedding.
Alikuwa anajifundisha ufundi.
He was learning to be a carpenter.
Kwa kweli hiyo miguu ya meza hiyo ilikuwa kama kidole, kidole hivi.
Truly, the legs of that stool was like the finger.
Nikamuomba, ukiweka sahani na sima inaanguka.
I borrowed him. If you put a plate of food there, it falls down.
Ndio meza ya kwanza ya harusi.
That was the first table I had.
Haleluya.
Hallelujah.
Haya watoto wamekuja ni manyonge.
Okay, children have come and they're all sick.
Nikaamini ya kwamba siku moja afya itakuja.
I believe that one day life will come.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Mungu akaja akatuondolea.
God removed all that.
Haleluya.
Hallelujah.
Leo tuweza maliza mwaka ni mafua mafua tu anatembea huko na huko.
Today we can finish a year. Oh, some flus here and there, but they're walking around here.
Shida ziko lakini haleluya.
Problems are there, but hallelujah.
Oh, dadi kichwa inauma. Haya, funga macho.
Oh, that day I have a headache.
Tunaenda mbele.
Okay, we move ahead.
Mungu wa mwanzilishi ni Mungu wa kazi.
God of the founder is God of work.
Tena anasema atakuwa heri huyu.
And again he says, he will be blessed.
Mimi nikaja nikaumwa.
I became so sick.
Mwili wote hauna amani.
My body has no peace.
Mashetani wanasema
The devils are saying, you are going to die.
wewe utakufa, watoto hao utawaacha.
You are going to leave your children.
Haleluya.
Hallelujah. You are going to die before your time.
Utakufa kabla ya miaka yako.
Yeah?
Mungu aliniita nife tayari hivi.
Did God call me to come and die here?
Na hapo ukisoma anasema haleluya, wanao watazunguka meza,
And if you read here, hallelujah, or your children will go down the table, will be like the olive plants.
watakuwa kama miche ya mizeituni. Tena anasema utabarikiwa kutoka Sayuni, uone uheri wa Yerusalemu.
And again, he said, you are blessed from Zion, that you may see the good of Jerusalem.
Tena anasema ukawaone wana wa wanao.
And again he says, and you see the children of your children.
Haya, wewe unaniambia nitakufa.
And you are telling me that I'm going to die.
Haleluya, bila kuona wajukulu.
Hallelujah. Before seeing the grandchildren.
Namwambia pepo muongo, magonjwa haya yatapona, yatapona.
I'm telling the devil, you're a liar. All the diseases will be healed. They will be healed.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Umuongo shetani.
Devil, you're a liar.
Haleluya.
Hallelujah.
Nikaamini la Mungu hilo.
I believe the word of God.
Haleluya.
Hallelujah.
Namshukuru Mungu wa mwanzilishi.
I thank the God of the founder.
Hata kama hakuishi mzukulu huyo, lakini nimeona sura ya mzukulu
Even though but at least I've seen the face of a grandchild recently.
juzi. Amen.
Amen.
Nimeona agano la Mungu limetimia hili.
I have seen the covenant of God have been fulfilled.
Utakaa uone wana wa wanao.
You will be able to see the children of your children.
Ninashukuru Mungu nimeona sura ya wajukulu kwa jina la Yesu.
I thank God because I saw the face of the grandchildren in the name of Jesus.
Haleluya.
Hallelujah.
Na pepo aliniambia nitakufa, sitaona wajukulu.
And the devil told me I'll die before seeing the grandchildren.
Amen. Hata kama hakukaa nimeona sura.
Amen. Even though he didn't live, but I saw the face.
Nashukuru Mungu.
I thank God.
Nashukuru.
I thank God.
Nimeishi, nimeona mjukuu.
I have lived and seen the grandchildren.
Na wako wengi wanakuja nyuma.
And there are so many, many coming behind.
Haleluya.
Hallelujah.
Haya, wewe anakuambia utakufa hutaona kitu.
And then he's telling that you're going to die, you're going to see nothing.
Haleluya.
Hallelujah.
Na anasema uone uheri
And he is saying, you will be blessed
wa Yerusalemu, tena ukawaone wana wa wanao.
out of Zion, and also you see the children of your children.
Pepo akawa ananiambia utakufa haitafika 2002.
So the devil was telling me, you'll die before 2002.
Namwambia kufa 2002
Telling him to dying in 2002
au kutokufa ajuaye ni Mungu.
or not dying, the one who knows that is God.
Kaswende zitapona na asima zitapona, na Mungu atatimiza agano lake.
Or this syphilis will be healed, and asthma will be healed, and God will fulfill his covenant.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Nimeona.
I have seen him.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Kabisa.
Surely.
Msikae hapa watu wa kunyauka nyauka.
So do not be here, people who are withering.
Mungu anataka muamini ahadi za Mungu.
God wants you that you should believe in the promises of God.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Hata mabaya yakawako.
Even if they're evil things, the idea of God is not for you to be in evil things.
Lengo la Mungu si ukae kwa mabaya. Mema yako mbele yanakuja.
Good things that are ahead of you coming.
Maana Mungu ni Mungu wa ahadi.
Because God is God of promise.
Alituitia mema.
He called us for good things.
Anasema furahini katika Bwana siku zote.
He's saying rejoice in the Lord all days.
Tena anasema furahini.
And again I'm saying rejoice.
Haleluya.
Hallelujah.
Na imani ni kuwa na hakika na mambo hayako.
And faith is having the assurance of things which are not seen.
Na mambo hayako.
Things which are not seen.
Haleluya.
Hallelujah.
Hayako, lakini uwe na hakika yako utapata.
They are not seen, but then you are very sure they are there.
Haleluya.
Hallelujah.
Je, wewe una hakika?
So do you have that assurance?
Au ukionacho ni mabaya tu mabaya mabaya?
Or whatever you're seeing is evil things?
Uwe na hakika.
You should have the assurance.
Haleluya.
Hallelujah.
Tusomee tena hapo hapo.
You read for us again that verse.
Heri kila mtu amchaye Bwana, aendaye katika njia yake. Taabu ya mikono yako hakika utaila, utakuwa heri na kwako kwema. Mkeo atakuwa kama mzabibu uzaao vyumbani mwa nyumba yako, wanao kama miche ya mizeituni wakiizunguka meza yako. Tazama, utabarikiwa hivyo yule amchaye Bwana. Bwana akubariki toka Sayuni, uone uheri wa Yerusalemu siku zote za maisha yako. Naam, ukawaone wana wa wanao. Amani ikae na Israeli.
Blessed is everyone that feareth the Lord, that walketh in his ways. For thou shalt eat the labor of thine hands. Happy shalt thou be, and it shall be well with thee. Thy wife shall be as a fruitful vine by the side of thine house, thy children like olive plants round about thy table. Behold, that thou shalt the man be blessed that feareth the Lord. The Lord shall bless thee out of Zion, and thou shalt see the good of Jerusalem all the days of thy life. Yea, thou shalt see thy children's children, and peace upon Israel.
Hata leo walala kwa matope, lakini uwe na hakika.
Even today you are in mud house, but you should have the assurance, hallelujah, that God who called me,
Haleluya. Mungu aliniita, alitukuza jina lake maishani mwangu,
that he should glorify his name in my life.
na uwe na hakika hiyo.
And you should have that assurance that he said, you are going to inherit land
Alisema mtarithi mashamba na mtakuwa na nyumba ambazo hamkuzijenga ninyi, na mashamba yamejaa matunda ambayo hamkupanda ninyi.
and you'll have houses which you have not built and fields which are filled with fruit which you did not plant.
Pepo anakuambia utakufa, hutakuwa na shamba.
And the devil is saying you're going to die without having field.
Ardhi inaisha. Ardhi, hawa wenye mashamba makubwa hawataishi milele.
The land is getting finished. Those who have big chance of land will not live forever.
Amen.
Amen.
Watakujauza.
They are coming to sell it.
Saa hii huoni una shilingi, lakini Mungu atakuja wakati huo atakuja kupa mamilioni ununue.
At this time you see you have a shilling, but that time God is coming to give you millions to buy it.
Maana hata imeandikwa kwa Biblia, mtanunua mashamba na kutakuwa na mashahidi
Because it is written in the Bible that you are going to buy land, and people will be witnesses, and they will be writing there as witnesses.
na wataandika mashahidi pale. Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah. It is written in the Bible that you will have fields which you are going to buy through your money,
Imeandikwa hapa, mtakuwa na mashamba, mtayanunua kwa fedha na mashahidi wako watakuja muandikishane.
and witnesses will be there to come and write in the agreement.
Imeandikwa hapa, kama ya urithi huna, utakuja pata ya kununua.
It is written here. If today you have not, but you will get land that you are buying with money.
Haleluya.
Hallelujah.
Mzukulu atasema, babu, nimekununulia shamba eka 20 hapa, chukua.
The grandchildren will say, the grandfather, I have bought you a piece of land, 20 acres here.
Wewe unasema nitazikwa wapi?
And you are saying, where will I be buried?
Ardhi hii umeimaliza hii, hata ukasema kuzikwa.
Because you have finished, have you finished all this land? You have no place to be buried.
Haleluya. Kwani kaburi yako ninachukua eka ngapi?
Hallelujah. How many acres does it take for your grave?
Hata wasema nitazikwa wapi mimi?
Until you are saying, where will I be buried?
Hata hapa nilipo ni kwa kuomba, na wanangu hawa watakaje?
Because where I am, I've just rented it. And where will my children be?
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio muwe wasomaji wa Biblia hii.
That's why you should be readers of this Bible.
Muwe wasomaji wa Biblia hii.
We should be readers of this Bible.
Unaposoma Biblia ni Mungu anaongea na wewe.
When you read the Bible, it is God talking to you.
Haleluya.
Hallelujah.
Ni Mungu anaongea na wewe kabisa.
It is God talking to you. Surely.
Anasema amwendeaye Mungu awe na hakika kwamba yeye yuko na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao.
He is saying, whosoever comes to God, he should have that assurance that he is there and that he is a rewarder of those who diligently seek him.
Mama mmoja akamwendea Bwana Yesu.
One mother went to Jesus Christ.
Yesu ni rehemu mwana wa Daudi.
Jesus, have mercy on me, son of David.
Yesu ni rehemu mwana wa Daudi.
Have mercy on me, son of David.
Yesu ni rehemu mwana wa Daudi.
Have mercy on me, son of David.
Yesu ni rehemu mwana wa Daudi.
Have mercy on me, son of David.
Bwana Yesu akanyamaza.
But Jesus kept quiet.
Hata wanafunzi wakamwambia, nyamaza, anapiga kelele nyuma yetu.
Even the disciples told him, keep quiet because she's shouting behind us.
Haleluya.
Hallelujah.
Bwana Yesu akawaambia wanafunzi, ninyi mna roho gani mnaniambia ninyamazie yule mama?
Then Jesus told the disciples, what spirit do you have that you're telling me to be quiet to that woman?
Pamoja na kunyamaziwa huko, lakini mama akawa na hakika huyu ni Mwokozi.
Together with that silence, but that mother continued having the assurance that this one is the Savior.
Hata kama amenyamaza, Hakukata tamaa, akaendelea kupiga kelele, akaendelea kupiga kelele, akaendelea kupiga kelele, akaendelea kupiga kelele.
Even though he is silent, She never fainted. She continued shouting. She continued shouting. She continued shouting. She continued shouting.
Haleluya!
Hallelujah.
Hakukata tamaa. Unirehemu Yesu mwana wa Daudi,
She never fainted. Oh, have mercy on me, son of David.
unirehemu Yesu mwana wa Daudi.
Have mercy on me, son of David.
Haleluya!
Hallelujah.
Anaenda akiita tu yeye.
Now she was going calling.
Bwana Yesu akasimama akasema, mwambieni aje, mwambieni aje.
Then Jesus stood. Then she said, tell her to come. Tell her to come.
Mwanaambia nimwache kwa nini?
Why are you telling me to forsake her?
Akaja akamwambia, akasema, unirehemu, mwanangu anaangushwa na mashetani, mwanangu.
So she came. And then she told her. Then she said, have mercy on me. My child is falling down because of demon.
Haleluya!
Hallelujah.
Bwana Yesu akamwambia, si vyema kuchukua chakula cha watoto na kuwatupia umbwa.
Then Jesus answered her, it is not meet to take the children's food and cast it to dogs.
Haleluya!
Hallelujah.
Lakini kwa sababu ana hakika kwamba huyu ndiye Mwokozi na haja yangu anaweza kunifanyia,
But because she has that assurance that this is the Savior and she has the power to do what I want, that she may be annoyed because of that answer, that she may faint, and she has the assurance that this is the Savior.
basi akasirike kwa jibu hilo, hata akate tamaa, na ana hakika huyu ndiye Mwokozi, anaweza kuniokoa na mwanangu, anaweza kuokoa mwanangu.
He is able to save my child. He is able to save my child.
Akasema, ndiyo Bwana, hata umbwa hula makombo yaangukao chini ya meza za bwana wake.
He said, yes, Lord. But even the dogs eat the remnants of what is falling from their master's table.
Kweli mimi sistahili, lakini hata makombo yale makombo sistahili kile chakula chenyewe cha mezani, lakini makombo.
Truly, I don't deserve. But even the remnants, I don't deserve that good food on the table. But even the remnants.
Bwana Yesu akashangaa na huyu mama akasemaje?
Oh, Jesus was surprised with this woman.
Mama akasema, mama, imani yako ni kubwa wewe, enda zako, enda zako, enda zako, mwanao ni mzima.
Mother, he said, Mother, your faith is so great. Go your way, go your way, go your way. Your child is healed. Yeah?
Haleluya!
Hallelujah.
Angalia hakika ya huyu mama,
Now look at the assurance of this woman.
amepiga kelele mwendo mrefu.
She has shouted for long.
Wewe umeomba leo, kesho umekata tamaa.
But you are praying today, tomorrow you are fainting.
Umeombewa mara mbili mara tatu, wasema haviji,
You have been prayed for once and twice, you are saying it's not coming.
wageuza njia nyingine.
You are changing another way.
Haleluya!
Hallelujah.
Shida imekuja, wakata tamaa, wasema Mungu yuko wapi?
The problem has come, you are fainting. You are saying, where is God?
Haleluya!
Hallelujah.
Mungu akuone umesimama pale pale, wamuona Mungu ni wa mema.
That God to see you standing firm at one place, you are seeing God as God of good things.
Haijalishi nimelala njaa, haijalishi dhiki hii imekuja, bado unajifurahisha kwa Bwana, yeye ni wa mema.
It doesn't matter I've slept hungry. It doesn't matter this tribulation has come. You are still rejoicing in the Lord that He is of good things.
Kesho umaskini huu atauondoa.
Tomorrow He'll be able to remove this poverty.
Mwaka umeisha, waendelea kuwa na hakika yeye ataniondolea.
1 year is gone, but you continue believing that He'll deliver you.
Utakujaona mema yamekuja.
You are coming to see good things having come.
Haleluya, haleluya!
Hallelujah. Hallelujah.
Huyu mama mwanawe akapona.
So this mother, her child was delivered.
Tusomee Mathayo 15
Let us read from the book of Matthew 15,
kuanzia 21 uteremke hapo chini.
from verse 21 going down.
Haleluya!
Hallelujah.
Sina meza, nikaamini nitapata meza.
I have no table, but I believe I'll get a table.
Leo meza niko nayo.
Today I have a table.
Hata ukija nitakwambia karibu pale kwa meza ukule pale.
Even if when you come, I'll tell you welcome on the table.
Haleluya!
Hallelujah.
Leo sina meza, leo nina meza.
Today, I had not table, but today I have a table.
Haya anasema wanangu wataizunguka meza, watakuwa wanakula nini hapo mezani?
I say, my children will be sitting around the table. What will they be eating on the table?
Wakati huo ni njaa, hata ukiamka hujui utakula nini.
At that time, there was hunger. If you wake up, you don't know what you're going to eat.
Nikaamini ya kwamba hii meza watakuwa wameizunguka, watakuwa wanafanya nini?
But I believe that this table, they will be seated around the table. Then what will they be doing?
Kutakuwa na chakula hapo mezani.
There will be food on the table.
Hii njaa na huu upungufu utaondoka kwa jina la Yesu.
So this hunger and this lack will go away in the name of Jesus.
Haleluya!
Hallelujah.
Na watakuwa wamekaa mezani, wameizunguka meza, wamekaa kwa floor chini, nitapata viti.
And they will sit around the table. They are going around the table. Are they seated on the floor down? Then I'll get chairs.
Amen.
Amen.
Leo viti viko vinaitwa table chairs.
Today we have the chairs. They are called table chairs.
Haleluya!
Hallelujah.
Niliviona kwa imani, maana imani ni kuwa na hakika na mambo hayako, lakini unaona kama umeyagusa gusa.
I saw them by faith, because faith is having the assurance of things which are not seen. But you are seeing like you are touching them.
Leo tunakaa mezani.
But today we are sitting on the table.
Haleluya!
Hallelujah.
Wewe umekata tamaa wewe.
Then where are you fainting?
Wataka uone ndio useme asante.
You want to see and then you say thank you.
Paulo akasema, furahini katika Bwana siku zote.
Paul said, rejoice in the Lord all days.
Na anasema furahini.
And again I'm saying, rejoice.
Watu wenye hakika wana furaha siku zote,
People of the assurance are rejoicing always.
si kwa sababu wamepata tu.
Not because they have got something.
Kule kuwa umepata ndio wamshukuru Mungu, hiyo si imani.
That you have God and you are thanking God, that is not faith.
Imani ni kufurahia hata havijaja, hata watu washangae, na wewe furahini ya nini?
Faith is rejoicing when things have not come. Until people are surprised, then why are you so happy?
Kwani umekula nini?
What have you eaten?
Na kumbe umekunywa rangi.
And you have just taken black tea.
Yafanana kama umekunywa chai ya maziwa matupu.
It looks like you have taken tea,
Kumbe unaamini hii rangi kesho itaondoka, itaondoka.
but you are believing the black tea tomorrow will go away, will go away.
Unajifurahisha kwa Bwana.
So you are rejoicing in the Lord.
Kesho inakuwa furaha kamili.
Tomorrow, then it is complete joy.
Lakini wengi imani zao ni maana wamepata.
But many of you, their faith is because they have got something.
Haleluya!
Hallelujah.
Ndio utamwona anashangilia, wa ndugu, Mungu ni wa ajabu.
That's the time you see him cheering, oh, God is so wonderful.
Mungu wa missionary hakika nimemwona kwa macho.
God of missionary, I've seen him with my naked eyes.
Wa imani wenye hakika wamemwona kwa macho kitambo.
One who has faith, those who have the assurance, they saw him with their naked eyes long time ago.
Haleluya!
Hallelujah.
Wewe wangoje uone ndio useme nimemwona kwa macho.
But you are waiting to see and then you say, I've seen him with my naked eyes.
Mpaka utie kidole kwa alama ya misumari ndio useme kweli ni Mwokozi.
Until you put your finger, the nail marks, and that the time you said, this is the Savior.
Bwana Yesu akamwambia Tomaso, ni heri waaminio kabla hawajaona.
Jesus told Thomas, blessed are those who believe before they see.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Tusomee hapo.
You read for us.
Kuwa na hakika.
Having the assurance.
Na tazama, mwanamke Mkananayo wa mipaka ile akatokea akapaza sauti akisema, unirehemu Bwana, mwana wa Daudi, binti yangu amepagawa sana na pepo. Wala yeye hakumjibu neno. Nao wanafunzi wake wakamwendea wakamwomba wakisema, mwache aende zake, kwa maana anapiga kelele nyuma yetu. Akajibu akasema, sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli. Naye akaja akamsujudia akisema, Bwana unisaidie. Akajibu akasema, si vyema kukitoa chakula cha watoto na kuwatupia mbwa. Akasema, ndiyo Bwana, lakini hata mbwa hula makombo yaangukayo mezani pa bwana zao. Ndipo Yesu akajibu akamwambia, Mama, imani yako ni kubwa, na iwe kwako kama utakavyo. Akapona binti yake tangu saa ile.
Amen.
Then Jesus went thence and departed into the coast of Tyre and Sidon. And behold, a woman of Canaan came out of the same coast and cried unto him, saying, Have mercy on me, O Lord, thou son of David. My daughter is gravely vexed with the devil. But he answered her not a word. And his disciples came and besought him, saying, Send her away, for she cried after us. But he answered and said, I am not sent but unto the lost sheep of the house of Israel. Then came she and worshipped him, saying, Lord, help me. But he answered and said, It is not meet to take the children's bread and to cast it to dogs. And she said, Truth, Lord, yet the dogs eat of the crumbs which fall from their master's table. Then Jesus answered and said unto her, O woman, great is thy faith. Be it unto thee even as thou wilt. And her daughter was made whole from that very hour.
Haleluya.
Hallelujah.
Amenyamaziwa, amenyamaziwa, lakini ana hakika huyu ni Mwokozi wa ulimwengu.
Silence was there. She had been kept quiet, but then she had assurance that this is the Savior of the world.
Hata kama amenyamaza, sitaacha kupaza sauti unirehemu.
Even though he is silent, I will not stop shouting that have mercy on me.
Mbona wewe acha kupaza sauti?
Then why are you living, casting your shouting?
Amen.
Amen.
Mbona wewe wakata tamaa?
Why are you fainting?
Wasema mume huyu ni basi.
You are saying, I'm fed up with this husband.
Endelea kupaza sauti.
Continue shouting and say, God, you said, whosoever gets a wife has got a good thing.
Useme, Mungu ulisema apataye mke anapata kitu chema. Hivyo hivyo ni kwamba kwa njia nyingine tena, apataye mume amepata kitu chema.
So that is to say, in another way again, whosoever gets a husband has also got a good thing.
Ubaya huu utaondoka huu.
So this evil thing will go away.
Ubaya huu Utaondoka huu.
And this evilness will go away.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah.
Na kuona wajifurahisha hivyo, na kuona wajifurahisha hivyo, na kuona wajifurahisha hivyo, unaendelea kumtii na kumpenda,
Hallelujah. When he sees you rejoicing that way, when he sees you rejoicing yourself that way, and he sees yourself rejoicing yourself that way, and you continue obeying him and loving him, he's not changing, but you continue shouting
hageuki, lakini waendelea kupaza sauti, maana una hakika na neno lake, kama alivyosema katika Mithali, anasema apataye mke anapata kitu chema, tena amejipatia kibali kwa Bwana.
because you are sure of his word. As he said in the book of Proverbs, he said, whosoever gets a wife has got something good and he has obtained favor from the Lord.
Hivyo hivyo ni kwamba apataye mume amepata kitu chema, ni utukufu kwa Mungu.
So that is to say, whosoever gets a husband has got a good thing, is glory to God.
Hasa kama Mungu alisema ni utukufu, huu ulevi si wa hapa.
So if God said it is glory, then this drunkenness does not belong here.
Amen.
Amen.
Huu unyonge si wa hapa, huu kutofaulu si kwa hapa, haya mabaya si ya hapa, huu kutopatana si kwa hapa.
This weakness does not belong here. Lack of success does not belong here. And these evil things don't belong here. Disagreement does not belong here.
Maana ni kitu chema akuona unaamini hivyo na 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 unaamini hivyo, vitakuwa vyako, vitakuwa vyako, vitakuwa vyako.
Because he said that he sees you believing that way, and you believe in that way, and you believe that way, and you believe that way, and you believe that way, and you are believing that way, and you are believing that way, and you are believing that way. All things will come upon you. All things will come upon you. All things will come upon you.
Maana kinasema chuo, msimamapo kusali na kuomba,
Because the Bible says, when you sit down to pray, you believe that you have got it, and they will.
aminini kwamba mmepata, navyo vitakuwa. Ni kesho, ni kesho kutwa, ni mwaka ujao, vitakuwa vyako.
Tomorrow, or the day after tomorrow, or next year, they will come upon you.
Moyo wenye hakika.
A heart that has the assurance.
Tumalize na Marko
Let us finish up with the book of Mark,
11:24-25.
verse 11, 24, 25.
Anasema popote msalipo na kumwomba Mungu, aminini kwamba mumepata, navyo vitakuwa vyenu.
Wherever you see, you kneel down to pray, and you pray to God, you should believe that you have received them, and they will come upon you.
Haviko, havijakuwa, lakini kwa sababu mna hakika, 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 vitakuwa vyako kesho na kesho kutwa na mwaka ujao.
They are not there. They have not come. But because you have the assurance, because you have the assurance, because you have that assurance, because you have that assurance, because you have that assurance, they will come upon you tomorrow and the day after tomorrow.
Kazi nzuri itakuja.
Good work will come.
Haleluya!
Hallelujah.
Umeenda interview, umeanguka mtihani.
You have gone to an interview, but you have failed.
Mungu hakutaka uwe na kazi hiyo.
God did not want you to work there.
Sema moyoni, mapenzi yako Mungu yafanyike.
You should say in your heart, may your will be done, God.
Haleluya!
Hallelujah.
Pengine kazi hiyo ungepata kesho, ungekuja fungwa.
Maybe tomorrow you'll be working there, tomorrow you'll be jailed.
Amin, aliye na hakika Mungu anamtakia mema,
Whosoever has the assurance that God wishes him good does not faint.
hakati tamaa, hana makufuru moyoni, anasema haikuwa mapenzi ya Mungu nipate kazi hii.
He does not blaspheme in his heart. He says it was not the will of God for me to be employed there.
Haleluya!
Hallelujah.
Anaamini yangu iko nitapata.
You believe mine is there, I'll get it.
Hasemi kuna upendeleo kwa wakubwa.
He does not say that there is favoritism with the bosses.
Anaendelea kuamini, anaendelea kuwa na hakika.
He continues to believe. He continues having the assurance.
Mungu akikuona unaendelea kuwa na kana yeye, wala hukati tamaa, humuneni mabaya.
When God sees you, that you continue having the assurance with him, and you are not fainting, you are not speaking ill of him, tomorrow, tomorrow, things will come upon you.
Kesho, kesho vitakuwa vyako. Tusomee
You read for us.
11
Mark chapter 11,
24, usome mpaka na 5.
24 to 25.
Kwa sababu hiyo nawaambia, yoyote myaombayo mkisali, aminini ya kwamba mnayapokea, nayo yatakuwa yenu. Nanyi kila msimamapo na kusali, sameheni mkiwa na neno juu ya mtu, ili na Baba yenu aliye mbinguni awasamehe na ninyi makosa yenu.
Therefore I say unto you, what things soever you desire, when you pray, believe that you receive them, and you shall have them. And when you stand praying, forgive if you have aught against any, that your Father also, which is in heaven, may forgive you your trespasses.
Sasa kitu kingine, yaweza kuwa una hakika kweli na Mungu, lakini haviji, maana kuna dhambi pale, huna kusamehe.
So another thing, you may be having the assurance with God, but things are not coming because there is a sin there. You are not able to forgive.
Waomba kweli kupona, lakini una uhadui na mwingine,
You are praying for the healing, but you have the enmity against somebody.
unaishi na shaka na majirani, una hofu na wao, una uhadui na wao, unawaona hawakutakii mema.
You are living with doubt your neighbors. You are fearing them. You have the enmity with them. You see that they don't wish you good.
Amen.
Amen.
Unaishi na shaka na wao.
You are living with doubt with them.
Sasa ni chuki iko ndani yako, ndio utaona waomba kitu hakiji.
So hatred is in you. That's why you see you are praying for something, but it's not coming.
Haleluya!
Hallelujah.
Haleluya!
Hallelujah.
Maana huna amani na watu,
Because you have no peace against men.
una hofu na majirani.
You are fearing the neighbors.
Hata wakisema hodi kijijini kwako, unashaka na wao.
When they say knocking in your homestead, you are doubting them.
Sasa waomba kweli, lakini huna amani na watu.
So truly you are praying, but then you have no peace with people.
Hata ukaomba miaka, utaona shida yako haiondoki.
Even if you pray for years, you find your problems not going away.
Anasema sameheni mkiwa na neno juu ya mtu.
He says you forgive if you have any ought against anybody.
Wewe waomba kweli kuokoka na lile, kupona na lile, lakini mbona una neno juu ya jirani?
Truly you are praying to be delivered from that and that. But then why do you have something upon the neighbor?
Huna imani naye.
You have no faith with him.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Waona anaweza kunidhuru.
You think that he can harm you.
Alikukosa mwaka jana, hujasamehe mpaka leo.
He offended you last year.
Kwa nini?
You have not forgiven him up to death.
Na ni ndugu yako, dada mwenzako.
And he's your brother, he's your fellow sister.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya. Ni kuonyesha roho yako hivyo haijasamehe, ndio utaona kitu hakiji.
Hallelujah. That is to show your heart is not able to forgive. And you find that things are not coming.
Anasema msimamapo kusali, sameheni mkiwa na neno juu ya mtu, na Baba wa mbinguni naye atawasamehe na ninyi makosa yenu.
He is saying, when you stand to pray, you forgive if you have anything against anybody. And the Heavenly Father also will forgive you of all your trespasses.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Na msimamapo kusali, aminini kwamba mmepata, navyo vitakuwa vyenu.
And when you stand to pray, you believe that you have got them, and they shall come unto you.
Maana yake vitakuwa, inaitwa future tense.
The meaning is it will. That is the future. In future, those things will come.
Vitakuwa, yaweza kuwa jioni, kesho, yako mengine ni ya muda mrefu,
It may be in the evening or maybe tomorrow. There are some other things we wait for long.
lakini kwa sababu una hakika na hukati tamaa, waendelea kungoja, unajifurahisha kwake, hata ubaya huko, lakini wasema mapenzi ya Mungu yatimie.
But because you have the assurance and you're not fainting, you continue waiting. You are rejoicing in him. Even if evil things are there. But you are saying, may the will of God be fulfilled.
Huneni manyonge, kesho vitakuwa vyako.
You are not speaking ill of anything. Tomorrow those things will come upon you.
Hakika yako hiyo haitakuwa kitupo, maana Mungu wetu ni Mungu wa zamani.
That assurance will not be in vain. Because our God is a God of ancient time.
Haleluya! Ni yule wa Ibrahimu, wa Isaka na Yakobo, Mungu wa kuokoa.
Hallelujah. Is the God of Abraham, of Isaac, and Jacob. The God of salvation.
Haleluya!
Hallelujah.
Anasema katika Zaburi
He's saying in the book of Psalms
68:20, anasema Bwana Mungu wetu ni Mungu wa kuokoa, na njia za kutoka mautini zina yeye Jehova.
68:20. He's saying the Lord God is the Lord of salvation, and all the ways out of death belong to him.
Haleluya! Na waomba tusimame.
Hallelujah. Let us all stand up.
Je, wewe waishi mtu wa shaka,
Are you living a man of doubting?
Mkristo wa kukata tamaa?
A Christian who is fainting?
Hata saa hii pepo anakuambia utakufa.
Even at this time, the devil is telling you you're going to die.
Ndio mimi najifurahisha kwa Bwana na kushuhudia.
That's why I'm rejoicing in the Lord. I'm testifying to you.
Amen.
Amen.
Mashetani walisema nitakufa 2001 bila kuona hata mjukuu.
The demons were telling me, I will die in 2001 without seeing the grandchildren.
Haleluya!
Hallelujah.
Ni muongo kwa jina la Yesu,
He's a liar in the name of Jesus.
hata iweje.
Whatever may come.
Haleluya, haleluya, haleluya!
Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.
Mungu wetu ni wa kuokoa kabisa.
Our God is God of salvation. Surely.
Msiwe humu watu wa shakashaka.
Do not be here people are doubting.
Mungu yuko pamoja nasi ndani ya mtumishi wake Emmanuel Kembo.
God is together with us. In his servant of God, Emmanuel K. Mzungu.
Haleluya, haleluya kabisa.
Hallelujah. Hallelujah. Surely.
Wako wapi wanakwaya?
Where are the choir members?
Wimbo ule tu, ule ule ule.
Our song.
Tufurahi tena
Let us rejoice
Tufurahi
tumsifu,
and again we
tena
maana yeye ni Mungu wa kuokoa.
praise him because he's God of salvation.
tumsifu, tuamini kwake.
Tufurahi tena tumsifu Mungu wetu wa zamani.
Kanisa tufurahi tena tumsifu,
Tumsifu tuamini kwake.
tuamini kwake.
Tufurahi tena tumsifu Mungu wetu wa zamani.
Wapendwa, tufurahi tena tumsifu,
Tumsifu tuamini kwake.
tuamini kwake, tumsifu.
Tufurahi tena tumsifu Mungu wetu wa zamani.
Kanisa tufurahi tena tumsifu,
Tumsifu tuamini kwake.
tuamini kwake, tumsifu.
Tufurahi tena tumsifu Mungu wetu wa zamani.
O Mungu wa zamani,
Mungu wetu wa zamani.
yeye ni Mungu wa zamani,
Mungu wetu wa zamani.
Mungu wa Ibrahimu,
Mungu wetu wa zamani.
yeye ni Mungu wa Isaka,
Mungu wetu wa zamani.
yeye ni Mungu wa Yakobo.
Mungu wetu wa
Mwanzilishi
Mungu wetu wa zamani, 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 Mungu wetu wa zamani.
ndani ya mtumishi, yeye ni Mungu wa zamani, yeye ni Mungu wa zamani, yeye ni Mungu wa zamani, yeye Mungu wa zamani, yeye ni Mungu wa zamani, yeye Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa mtumishi, Mungu wa mwanzilishi, Mungu wa zamani, yeye ni Mungu wa zamani, yeye ni Mungu wa zamani, yeye Mungu wa zamani. Oh, tufurahi tena tumsifu,
Tumsifu tuamini kwake, tufurahi tena tumsifu Mungu wetu wa zamani.
tuamini kwake. Kanisa tufurahi tena tumsifu,
Tumsifu tuamini kwake, tufurahi tena tumsifu Mungu wetu wa zamani.
tuamini kwake. Kanisa tufurahi tena tumsifu,
Tumsifu tuamini kwake, tufurahi tena tumsifu Mungu wetu wa zamani.
tuamini kwake. Yeye ni Mungu wa zamani, yeye ni Mungu wa zamani,
Mungu wetu wa zamani, Mungu wetu wa zamani, Mungu wetu wa zamani.
yeye ni Mungu wa zamani. Tumfuate kwa kupenda, tumfuate kwa kupenda,
Tumfuate kwa tumfuate kwa furaha, tumfuate kwa
tukiwa na hakika, mfuate kwa kupenda,
tumfuate kwa
tukiwa na hakika,
tumfuate kwa furaha, tumfuate kwa
tumfuate kwa kupenda, tukiwa na hakika,
tumfuate kwa
tumfuate kwa furaha,
tumfuate kwa
tukiwa na hakika.
Amen.
Amen.
Tufunge macho.
Close our eyes.
Baba Mungu wa mwanzilishi ndani ya mtumishi wako, nakushukuru kwa sababu wewe ulimwita ndugu yule na dada yule, na ni wewe kwa rehema zako uliyemvuta kuokokani, Baba Mungu, ukamvuta kuamini jina la Yesu mwanao ili ujitukuze maishani mwake. Lakini umeona Baba, ndani ya maisha yake hamna hakika, anaomba kama kawaida, hana hakika na neno lako. Ndio maana hafikii ahadi zako, hafikii ahadi zako, hafikii mema yako, hafikii wokovu uliomwitia. Asante Baba, na kushukuru kwa ulivyotoa neno hili katika mtumishi wako. Umeona ndugu yule ni mtu wa kukata tamaa, anaomba mengi, anadai mengi, lakini hana hakika na neno lako. Na wewe unapendezwa na wakufuatao wakiwa na hakika kama mwanamke yule, ijapo umemnyamazia hakuacha kupiga kelele, kama wenye ukoma wale ulipowaagiza endeni mkajionyeshe kwa makuhani, ukoma huko, lakini hawakukata tamaa, wakashika njia kujionyesha, wakashika njia kujionyesha, na walipofika kwa makuhani ukoma uliwaacha, maana walikuwa na hakika neno lako ni la kuokoa. Si kwamba umewatuma wakauawe, umewatuma wakajionyesha watakasike. Kutakasika hakukuja saa hiyo hiyo, lakini walipokuwa wakienda wakatakasika. Asante, jalia kila mmoja moyo wenye hakika, ukamponya yule ndugu na yule dada kukata tamaa. Ndio maana hafikii mema yako. Kazi ziko, mema yako, uzima uko, lakini umeona Baba ni mtu wa kukata tamaa, hana hakika, anatafuta uzima na amani, huku moyo umejaa uchungu, hauna kusamehe. Baba, ajalia watu wako msamaha, ukawajalie moyo safi, maana mwenye hakika anajitenga na dhambi, anajitenga na uovu, anajitenga na mabaya, maana anajua ubaya haupendezi Mungu. Mwenye hakika kwamba Mungu yuko, anajitenga na mabaya, anajitahidi kupenda ndugu. Asante kutenda, asante kuponya, kuwaponya ndugu hawa roho ya kukata tamaa, kuwapa kufuata wewe Mungu wa mwanzilishi ndani ya mtumishi wako, na mioyo yenye hakika na neno lako.
Asante kutimiza, asante kutenda. Hebu ndugu mpendwa,
My beloved brother,
uzima huko unaoutafuta,
life that you are seeking is there
maana Yehova Mungu wa mwanzilishi ni Bwana Mungu wa kuokoa, na njia za kutoa mwanadamu mautini
because the Spirit of God, of the founder mother, is the Lord God of salvation, and all the ways of taking out a human being from death belong to him, Jehovah.
zina yeye Jehova. Wamfuata hata unaomba, lakini huna hakika.
You follow him, and in fact you are praying, but then you have no assurance.
Mara umeingia shaka, mara wageuza mawazo mengine.
At one time you are doubting. Another time you are changing your mind.
Dhiki ikija unakata tamaa, wasema Mungu yuko wapi?
When tribulation comes, you are fainting. You are saying, where is God?
Anasema furahini katika Bwana siku zote.
He's saying, rejoice in the Lord always.
Tena anasema furahini.
And again I say, rejoice.
Dhiki yaweza kuja, kumbe Mungu anataka uokoke na jambo fulani.
Tribulation may come because God wants you to be delivered from certain problem.
Anakupenda hivyo, anataka utakasike.
He loves you that way. He wants you to be sanctified.
Unashukuru kwa yote, lakini unakata tamaa.
So you thank God for all. But then you are fainting.
Ndio maana wachelewesha baraka zako, ndio maana wachelewesha uzima wako, maana unaomba kweli, lakini mkeo hujamsamehe, unaishi na uhadui na yeye.
That's why you are delaying your blessings. That's why you are delaying your life. Because truly you are praying, but you have not forgiven your wife. You are living with enmity with her.
Na Mungu anasema tunatoka mautini tunaingia uzimani, maana tunapenda ndugu.
And God is saying, you are coming out of death, entering into life, because we love brothers.
Unaamini alindaye mwanadamu ni Mungu?
Because the one who secures a human being is God.
Mbona wewe unaishi na uhadui na mkeo na mumeo na jirani?
So why are you living with enmity with your wife and your husband and neighbors?
Na Mungu anasema tafuta kwa bidii kuwa na amani na watu wote.
And God is saying, seek diligently to have peace with all men.
Hicho ndio kizuizi cha mema yako.
That is the hindrance of your good.
Kwa hivyo tunapoenda kumwambia Bwana Yesu, mwambie Bwana Yesu asante kwa neno lako uliompa mtumishi wako.
So when we go down to tell Jesus, tell Jesus, thank you for your word that you have given to your servant.
Umeona mimi nakufuata na moyo wangu hauna hakika, ni mtu wa kukata tamaa.
You saw me that following you, but then my heart had no assurance. I'm a man who is fainting.
Nijalie roho yenye hakika na neno lako, kama yule mama
Enable me the spirit that has the assurance in you, like that mother
wa mipaka ya Mkananayo aliyepiga kelele hata ulimnyamazia, lakini hakukata tamaa, aliendelea kupiga kelele.
from Canaanite who was shouting, and though you were silent to her, but she never fainted. She continued shouting and enabled me also that I should shout without fainting, shouting in giving to God without fainting.
Mimi nami unijalie kupiga kelele isiyochoka, kelele ya kumtolea Mungu bila kuchoka. Kesho Bwana Yesu atakwambia njoo hapa, wataka nini?
Tomorrow, Jesus will tell you, come here. What do you want?
Maana kelele zako hata umefilisika, hata katika upungufu unamkumbuka Mungu.
Because you are shouting until you are bankrupt, you are in deficiency and lack, but then you remember God.
Kelele hiyo kesho Mungu ataisikia, atakupa haja za moyo wako.
So that shouting, tomorrow God will hear it and will give you all that you desire.
Kwa hivyo tumesimama, kila mmoja amwambie Bwana Yesu asante kwa neno lako, niondolee roho ya kukata tamaa, uniumbie moyo uliothabiti wenye hakika, nikufuate kwa hakika kama yule mwanamke Mkananayo.
So that way we're standing up. Everyone to tell Jesus, thank you. And remove from me the spirit that is fainting and create in me a heart that is very firm, which has assurance, giving with assurance, like that Canaanite woman.
Hebu tuombe.
Let us all pray.
Baba, ni asante Mwenyezi Mungu wa mbingu na nchi, Mungu wa mwanzilishi ndani ya mtumishi wako Emmanuel Kea Mzungu. Ninakushukuru Baba, maana wewe ni Bwana Mungu wa kuokoa. Asante, asante Baba. Umeona Baba, ndugu hawa uliwaitia mema, Baba wa mbinguni. Okay. Asante mfalme wa mbingu na nchi. Naamini Baba hukunena bure neno lako, una makusudi na ndugu hawa Baba, una makusudi na ndugu hawa Baba. Asante kwa neno lako Baba, kawatimizie haja zao, kasamehe Bwana Yesu. Wanakufuata na shaka, wanakufuata na shaka, wanakufuata na shaka, wanakufuata na shaka, wanakufuata na shaka. Ni watu wakata tamaa, na wewe uko Baba, wewe ni Mungu wa kuokoa. Ni asante Bwana Yesu, nakushukuru Mfalme wa mbingu na nchi. Asante Baba, nakushukuru Mfalme wa mbingu na nchi. Wewe ni Bwana Mungu wa kuokoa. Jina lako Baba litukuzwe. Wewe ni Bwana Mungu wa kuokoa. Nakushukuru Baba, Mfalme wa mbingu na nchi, umenipa kuishi hata nimeona mtu. Nashukuru Baba wa mbinguni, nakushukuru Mfalme wa mbingu na nchi. Jina lako litukuzwe, ee Mungu wa missionary uliye ndani ya mtumishi wako. Ponya watu wako hawa Baba, wanakufuata na hofu na kukata tamaa, mioyo yao haina hakika.
Na wewe uliwaitia mema, uliwaitia utakaso, uliwaitia baraka Baba. Asante kutenda Baba, asante. Ponya watu wako, watimizie haja za mioyo yao. Nakushukuru Baba, mfalme wa mbingu na nchi. Asante mfalme wa mbingu na nchi. Asante mfalme wa mbingu na nchi. Ninakushukuru Baba wa mbinguni kwa pendo kubwa, kwa kuponya watu wako, kuwapa mioyo yenye hakika na neno lako Baba. Maana wewe ulisema neno lako ulilonena wewe halitapita bila kutimia, halitapita bila kutimia, halitapita bila kutimia. Neno ulilosema wewe Bwana, ulisema halitapita bila kutimia. Ulisema utatakasa, unatakasa, unaponya, unabariki, unainua wanyonge na kuwaketisha pamoja na wakuu. Asante kutimiza hilo. Asante kutenda Bwana Yesu. Asante Bwana Yesu, nakushukuru. Naamini umetimiza ile hakika moyoni mwa kila mmoja. Asante Bwana Yesu. Amen. Haleluya. Amen. Basi ukiamini
So once you believe,
kwa imani umepata haja ya moyo wako.
by faith you have got your desires.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa imani, kwa imani umejaliwa na umekubali, kumbe sifikii kupona pale na kupata baraka zile na kuokoka na lile, kumbe ni kwa sababu ni mtu wa kukata tamaa.
By faith, by faith, you have been enabled and you have agreed that I'm not reaching that healing, getting that blessing, and getting saved from that, because I'm a man.
Umepata haja ya moyo wako kwa jina la Yesu. Amen. Haleluya. Kwa hivyo tumemaliza ibada yetu.
Nakushukuru Mwenyezi Muumba mbingu na nchi, Mungu wa mama mwanzilishi katika mtumishi wako Bwana. Ninakushukuru asubuhi ya leo kwa sababu ni wewe Bwana uliyenena kwamba tutafuta nasi tutaona. Baba, ninakushukuru kwa kutujalia Bwana ule moyo wa kutafuta ili tuweze kuona. Ninakushukuru sana. Tazama hivi sasa tunaenda kufumukana nyumba ya mwanzilishi wako Bwana, ukaifunike na utukufu wako Bwana, na nyumba ya mtumishi wako Bwana ukaifunike na utukufu wako Bwana, na kanisa lako Mungu wa mwanzilishi Baba ukalifunike na utukufu wako, vile ulivyotuleta kwa amani kutoka majumbani, na hivi sasa tena uturegeshe kwa amani. Baba, tulifungua ibada hii mikononi mwako, na hivi sasa nairegesha tena mikononi mwako, nikiamini Mungu wa mwanzilishi uko pamoja nasi, ni katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu, amen. Asante Bwana Yesu, asante Bwana Yesu. Karibu mama, karibu.
Ninawasalimu katika jina la Bwana Yesu. Mungu awabariki.
Ameniita nikaitika, maisha yangu yote nampa Bwana.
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 Ameniita, Ameniita nikaitika, maisha yangu yote nampa Bwana.
Ameniita nikaitika, maisha yangu yote nampa Bwana.
Ameniita, imba maisha yangu yote,